If you were going to be baptized as an adult, as a free thinker, deciding for yourself what you want to believe, you were at odds with the state.
Kama unaenda kubatizwa ukiwa mtu mzima mwenye fikra huru, unayeamua mwenyewe unachotaka kuamini, utakuwa kinyume na dola.
The state could not afford it because there would be insurrection.
Dola haitaweza kustahimili kwa sababu kutakuwepo na ghasia.
Heavenly Father, who are we that you should be mindful of us?
Baba wa mbinguni, sisi ni akina nani hata uweze kutuwazia?
We thank you for all your blessings and invite you into our presence in Jesus' name.
Tunakushukuru kwa baraka zako zote na tunakualika katika uwepo wetu katika jina la Yesu, amina.
I've titled this series, Conflict and Triumph.
Mfululizo wa masomo haya nimeuita Mapambano hadi Ushindi.
And there's a history behind this series.
Na kuna historia nyuma ya mfululizo wa masomo haya.
People always want to know,
Watu siku zote wanataka kujua, je, Mungu anaenda kuwakusanya watu wake katika mwisho wa wakati kwa kundi moja?
is God going to gather his people at the end of time into one movement? Or will truth be scattered everywhere in every single movement?
Au kweli utatawanyika kila mahali katika kila kundi moja?
How is God going to work?
Je, Mungu anaenda kufanyaje kazi?
And is there any organization or is there a church which represents the truths of the gospel in their totality?
Na je, kuna taasisi yoyote au kuna kanisa lolote ambalo linawakilisha kweli hizi za Injili katika ujumla wake?
Or does everyone have a small portion?
Au kila moja lina kipande kidogo cha kweli?
The other question that people ask is, why should the United States of America play a prominent role in prophecy?
Swali lingine ambalo watu wanauliza ni hili: kwa nini taifa la Marekani lihusike katika umuhimu ndani ya huu unabii?
And we all know that the book of Revelation, chapter 13, talks about the second beast of Revelation and what this power will do and how it will force the world to honor the first beast, all of these issues.
Na wote tunajua kuwa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kinamwongelea mnyama wa pili wa Ufunuo na kile ambacho kitafanywa na mamlaka hii na jinsi mamlaka hii itakavyolazimisha ulimwengu kumheshimu mnyama wa kwanza na mambo yote haya.
And it is important to understand why the United States of America would play a prominent role in prophecy.
Na ni muhimu kufahamu kwa nini Marekani ihusike sana katika unabii huu.
And then if there is a final gathering, why should commence, according to Revelation 13, in a country that was to be a refuge for all the persecuted people of Europe and other regions of the world?
Na kisha kama kuna kusanyiko la mwisho, kwa nini lisingekuwa limeanza kulingana na Ufunuo 13 katika nchi ambayo ilikuwa makimbilio ya watu wote wa Ulaya walioteswa na maeneo mengine pia ya dunia?
And why not other countries?
Na kwa nini sio nchi zingine?
Why not Europe itself, which is the
Kwa nini sio Ulaya yenyewe, ambako ndiko kwenye sufuria linalochemka la upinzani wa kidini na mapambano hadi ushindi?
boiling pot, as it were, of religious antagonism and conflict and triumph? Well, I've tried to answer these questions.
Vema, nilijaribu kujibu maswali haya.
And then if it is so that God is gathering a people for the end times, will there once again be this great conflict, and how will it end?
Kisha tena, kama ndivyo hivyo kwamba Mungu anawakusanya watu kwa ajili ya nyakati za mwisho, je, kutakuwepo na mapambano haya makuu tena?
What will be the end of all of these issues?
Je, hali hii itaishaje? Upi utakuwa mwisho wa mambo haya?
So these are some of the questions.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya maswali, na usiku wa leo tunaanza na historia.
So tonight I'm going to start with history. Now, history is not always everyone's cup of tea, but it's important.
Sasa historia sio rahisi kwa kila mmoja, lakini ni ya muhimu sana. Kwa hiyo tutaangalia matukio ya kihistoria
And so we will look at the historic events, and we'll see how God organized it behind the scenes through all the conflict, all the bloodshed, all the tears, and how he managed to bring them all to a new continent where these ideas could eventually bring forth the final movement.
na tutaona jinsi ambavyo Mungu aliyapangilia nyuma ya pazia. Katika mapambano yote, kumwagika kwa damu, machozi yote, na jinsi alivyoweza kuwaleta wote katika bara jipya ambapo mawazo haya hatimaye yangezalisha harakati za mwisho. Kwa hiyo, somo hili la kwanza linaitwa Lulu za Kweli katika Mandhari ya Dhahabu.
So this first one is called Pearls of Truth in Settings of Gold. Now, what are these pearls of truth and why are they important?
Sasa hizi lulu za kweli ni zipi na kwa nini ni za muhimu?
There is a study of history that is not to be condemned.
Kuna somo la historia ambalo halipaswi kushutumiwa.
Sacred history was one of the studies in the schools of the prophets.
Historia takatifu ilikuwa moja ya masomo katika shule ya manabii, na kumbukumbu za namna alivyoshughulika na mataifa zilifuatiliwa kuonesha nyayo za Yehova.
In the record of his dealings with the nations, we trace the footsteps of Jehovah. So today we are to consider the dealings of God with the nations of the earth.
Kwa hiyo leo tunapata kufuatilia Mungu anavyoshughulika na mataifa ya dunia. Katika historia tunapaswa kuona utimilifu wa unabii,
We are to see in history the fulfillment of prophecy, to study the workings of providence in the great reformatory movement, and to understand the progress of events and the marshalling of the nations for the final conflict of the great controversy.
kusoma utendaji wa kazi na rehema zake katika harakati kubwa za matengenezo na kuelewa mwendelezo wa matukio katika kuyapangilia mataifa kwa ajili ya pambano la mwisho, pambano kuu.
There will be a final conflict.
Litakuwepo pambano la mwisho. Na tunapaswa kusoma historia kutambua namna gani yote haya yanavyokuja pamoja na jinsi masuala haya yalivyo hasa.
And we have to study the history to find out how all of this came together and what the issues really are. Now, many think that they must consult.
Sasa wengi wanafikiri kwamba lazima wapate dondoo za nyongeza.
This comes from the book Christian Education.
Hii inatoka katika kitabu cha elimu ya kweli.
Many think that they must consult commentaries on Scripture in order to understand the meaning of the Word of God.
Wengi wanafikiri kwamba lazima wapate ufafanuzi wa nyongeza ili waweze kuelewa maana ya neno la Mungu.
And we would not take the position that commentaries should not be studied.
Na hatupaswi kuweka msimamo kwamba dondoo hizo zisisomwe, zina nafasi yake.
They have their place. But it will take much discernment to discover the truth of God under the mass of the words of men.
Lakini itatuchukua muda mrefu kuzielewa na kuzitambua kweli za Mungu katika maneno ya wanadamu.
How little has been done by the church as a body professing to believe the Bible to gather up the scattered jewels of God's Word into one perfect chain.
Ni kwa kiasi gani kidogo ambacho kimefanywa na kanisa linalodai kuiamini Biblia kuvikusanya vito vya neno la Mungu vilivyotawanyika na kuviweka katika mnyororo kamili wa kweli.
The jewels of truth do not lie upon the surface, as many suppose.
Vito vya kweli havipo kwenye uso kama wengi wanavyodhani.
The mastermind in the confederacy of evil is ever at work to keep the truth out of sight and to bring into full view the opinions of great men.
Bingwa wa fikra kwa kushirikiana na waovu wanafanya kazi kwa bidii kuondoa ukweli mbele za watu na kuleta mbele mawazo ya watu wakubwa. Adui anafanya kazi kwa mambo yote yaliyoko ndani ya uwezo wake kuizuia nuru ya mbinguni kupitia mchakato ya elimu, kwa kuwa hataki watu waisikie sauti ya Bwana ikisema, njia ni hii, ifuateni.
The enemy is doing all in his power to obscure heaven's light through educational processes. For he does not mean that men shall hear the voice of the Lord saying, "This is the way, walk ye in it." Now, in our theological schools in the world, we study the thoughts of great men.
Sasa katika shule zetu za teolojia tunasoma mawazo ya watu wakubwa.
And sometimes the great thinkers in the theological realm, like Karl Barth and all of these people, become more important than the Word of God itself.
Na wakati mwingine baadhi ya watu hao katika nyanja za teolojia kama Karl Barth na watu wote hawa wanafanywa kuwa muhimu kuliko hata neno la Mungu lenyewe.
And sometimes one is tempted to say, Jesus I know, Paul I know, but who is this Barth fellow?
Na wakati mwingine najaribiwa kusema kuwa Yesu namjua, Paulo namjua, lakini huyu mwingine ni nani?
I'm not running down Barth, I'm just saying the Word of God should be our study.
Siwashushi chini, lakini ninasema kwamba neno la Mungu linapaswa kuwa somo letu.
We should for ourselves know what the truth is.
Tunapaswa sisi wenyewe kujua ukweli ni nini.
There is danger in setting a person above the Word of God.
Kuna hatari kubwa kumweka mtu juu ya neno la Mungu.
I want to know how many people at the end of time will be lost because they trusted some individual or their pastor above the Word of God.
Nataka kujua ni watu wangapi watakaopotea mwisho wa wakati kwa sababu waliwaamini watu au wachungaji wao kuzidi neno la Mungu.
I think we will be horrified when we find that out.
Nafikiri tutatishika sana tutakapojua jambo hilo. Kwa hiyo tunapaswa kujaribu kila neno kwa kutumia neno la Mungu.
So we should test every word by the Word of God. If we go to the book of Revelation and we study the churches, the church that coincides with the period of the Reformation was the church in Sardis.
Tunapoenda katika kitabu cha Ufunuo na tunapojifunza kuhusu makanisa, kanisa linaloenda sanjari na kipindi cha matengenezo lilikuwa kanisa la Sardi.
And the Reformation did a marvelous job of putting Jesus Christ back into the center of the gospel, where he had been marginalized by saints and other individuals.
Na matengenezo yalifanya kazi nzuri sana ya kumrudisha Yesu Kristo ndani ya kitovu cha Injili. Tulikuwa tumehafifishwa na watakatifu pamoja na watu wengine.
And we read in Revelation chapter 3, and unto the angel of the church in Sardis, addressing the reformatory period, these things says he that has the seven spirits of God and the seven stars, I know thy works, that thou hast a name, that thou livest and art dead.
Na tunasoma katika Ufunuo 3, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Hapa anaelezea kipindi cha matengenezo. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa.
That's a serious accusation.
Hii ni shutuma nzito sana.
Be watchful and strengthen the things which remain and are ready to die, for I have not found thy works perfect before God.
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Kwa hiyo kazi ya matengenezo kwa ukubwa wake bado haikuwa kamili mbele za macho ya Mungu.
So the works of the Reformation, as wonderful as they were, were not perfect in the eyes of God. Remember, therefore, how thou hast received and heard, and hold fast and repent.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyoyasikia, yashike hayo na kutubu.
That means think again.
Hiyo inamaanisha fikiri tena.
If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know what hour I will come upon thee.
Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
In other words, the Reformed movements will not understand the issues pertaining to the second coming of Christ because they have not completed the work.
Kwa maneno mengine, harakati za matengenezo hazitayaelewa masuala yahusuyo ujio wa mara ya pili wa Kristo, kwa sababu hawajaikamilisha kazi.
Thou hast a few names even in Sardis which have not defiled their garments.
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
They shall walk with me in white, for they are worthy. God is not condemning the entire reformatory period.
Mungu hahukumu kipindi kizima cha matengenezo, na watakuwepo watu wakubwa watakaosimama kwenye bahari ya kioo siku moja.
There will be great men who will stand on that sea of glass one day.
Hata hivyo, yeye ashindaye atavikwa vivyo hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
Nevertheless, he that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels.
Kwa hiyo kuna kitu kinachopaswa kufanyika, Kinaitwa kushinda.
So there's something that has to be done. It's called Overcoming.
Kuna kushinda kunakopaswa kufanyika.
Some overcoming to be done.
Wale wasioweza kuyakumbuka yaliyopita wanalaumiwa kwa kuyarudia tena.
Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. That was a statement by George Santayana.
Hii ni kauli ya George Santayana.
And then in a speech in 1948, Winston Churchill changed the wording a little bit, and he said, those who fail to learn from history are condemned to repeat it.
Kisha katika hotuba ya mwaka 1948 Winston Churchill aliyabadilisha maneno hayo kidogo aliposema kwamba wale wanaoshindwa kujifunza kutoka katika historia wanalaumiwa kwa kuirudia tena.
Then he expanded on it in a rather eloquent way when he said, regarding the wars of Europe, when the situation was manageable, it was neglected.
Kisha akaipanua zaidi katika namna nzuri aliposema akirejelea vita vya Ulaya, wakati hali ilipokuwa inadhibitika ilipuuzwa, na sasa ambapo ipo nje ya uwezo wetu tunatumia dawa tukiwa tumechelewa sana, ambayo hatimaye inaathiri tiba.
And now that it is thoroughly out of hand, we apply too late the remedies which then might have affected the cure. There's nothing new in the story.
Hakuna kitu kipya katika kisa hiki, ni cha zamani kama vitabu vya zamani.
It is as old as the Sibylline books. It falls into that long dismal catalogue of the fruitlessness of experience and the confirmed unteachability of mankind.
Kinaangukia katika orodha mbaya ya uzoefu usio na matunda na uthibitisho wa mwanadamu asiyefundishika.
That's quite a statement.
Hii ni kauli sahihi sana.
Confirmed unteachability of mankind.
Uthibitisho wa mwanadamu asiyefundishika.
Want of foresight, unwillingness to act when action would be simple and effective, lack of clear thinking, confusion of counsel until the emergency comes, until self-preservation strikes its jarring gong.
Hitaji la kubashiri yajayo, kukosa utayari wa kutekeleza jambo ambalo lingekuwa rahisi na lenye ufanisi, kukosa fikra makini, mikanganyiko ya mashauri mpaka dharura inapokuja, mpaka hifadhi binafsi zinapogonga mwamba. Hivi ni vipengele vinavyounda historia inayojirudia bila kikomo.
These are the features which constitute endless repetition of history. And I think he had a point.
Na nafikiri alikuwa na hoja hapa.
I think we are on the verge of repeating
Nafikiri tuko kwenye ukingo wa kuirudia historia. Yale yaliyoonekana hayawezekani katika zama hizi yatarudiwa, kama anavyosema,
that which seemed impossible in this modern age will return, as he says, with a sounding gong.
kwa mshindo mkubwa.
And people will realize that they had their opportunities but never took them.
Na watu watagundua kuwa walikuwa na fursa lakini hawakuzitumia.
So we have to find out what the jewels of truth are.
Kwa hiyo tunapaswa kutafuta kujua hizi lulu za ukweli ni zipi. Kweli hizi zinapaswa kukusanywa ndani ya chombo kimoja.
These truths have to be gathered into one coherent whole. And the question is, how did God provide for this?
Na swali ni hili, Mungu aliliandaaje jambo hili? Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
John 16, verse 13, howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake.
He shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. There are two aspects to this verse, and that is a future aspect.
Kuna mambo mawili katika aya hii, nayo ni kuhusu mambo yajayo, atawapasha habari za mambo yajayo, na pia kuwaongoza katika kiasi gani cha ukweli.
He will show you things to come, and then the aspect of guiding you into how much of the truth? All of it.
Ukweli wote, ukweli wote.
All of it. So God does not want his church to be lacking in truth.
Kwa hiyo Mungu hataki kanisa lake lipungukiwe katika ukweli wake.
God does not want his church to be partially into the truth.
Mungu hahitaji kanisa lake liwe na ukweli wa juujuu.
It's either all or it is incomplete.
Ni ama liwe na ukweli wote au lisiwe kanisa kamili. Zaburi 25 aya ya 5, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu na kungoja wewe mchana kutwa.
Lead me in thy truth, says Psalm 25, verse 5, and teach me, for thou art the God of my salvation. On thee do I wait all the day. If any man do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God or whether I speak of myself.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
John 7:17. Now as Jannes and Jambres withstood Moses, so do these also resist the truth.
Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Men of corrupt minds, reprobate concerning the faith.
Ni watu walioharibiwa akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani.
2 Timothy 3:8.
Timotheo wa pili 3 aya ya 8.
There will be attempts to undermine the truth.
Yatakuwepo majaribio ya kupuuza ukweli,
And that has been taking place throughout history.
na haya yamekuwepo kupitia historia yote.
Now, who were Jannes and Jambres?
Sasa Yane na Yambre ni akina nani?
Well, according to tradition, it's not in the Bible, but according to tradition, Jannes and Jambres were the magicians that opposed Moses in Egypt.
Vema, kulingana na tamaduni, hii haipo ndani ya Biblia. Kulingana na tamaduni, Yane na Yambre walikuwa waganga waliompinga Musa huko Misri.
And we read the story, and it's quite fascinating in Exodus 7, when Moses and Aaron went in unto Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded.
Na tunakisoma kisa hiki na kinavutia sana. Katika Kutoka 7, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
And Aaron cast down his rod before Pharaoh and before his servants, and it became a serpent.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
And then Pharaoh also called the wise men and the sorcerers.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili
Now the magicians of Egypt, they also did in like manner with their enchantments.
na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Kwa hiyo hapa kulikuwa na dini moja ikipingana na dini nyingine.
So here was one religion pitched against another religion.
Na tunakijua kisa vizuri kwamba fimbo ya Haruni ilimeza fimbo zingine zote.
And we know the story that Aaron's rod swallowed up the other rods. Now what is this enchantment? It's an incantation or a spell.
Sasa huu uchawi ni upi? Maneno au matamshi ni kanuni ya uganga yenye kusudi la kuanzisha madhara ya uganga juu ya mtu au kitu.
It's a magical formula intended to trigger a magical effect on a person or objects.
Kanuni hii inaweza kutamkwa, inaweza kuimbwa au inaweza kupigiwa kelele.
The formula can be spoken, it can be sung, it can be chanted. An incantation can also be performed during ceremonial rituals or prayers.
Mfululizo wa maneno haya unaweza kufanyika kipindi cha maadhimisho ya sikukuu za kidini au sala.
Maneno mengine yanayofanana na haya ni matamshi, ucheshi au kuloga.
Other words synonymous with incantation is spells, charms, to bewitch. In the world of magic, the incantations are said to be performed by wizards, witches, and fairies.
Katika ulimwengu wa kiganga, maneno haya hudaiwa kutamkwa na wachawi, washirikina na waganga. Sasa niliona jambo la kuvutia kwamba Paulo anayatumia maneno haya kwa walimu wa uongo kanisani.
Now, I find it interesting that Paul applies these terms to false teachers in the church. Acts 8 verse 9, but there was a certain man called Simon, who before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria,
Matendo ya Mitume 8:9. Na mtu mmoja jina lake Simon hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
giving out that he himself was some great one. Now this same Simon became sorcerer to Nero, and some believe that this Simon Magus is the real Simon that is referred to when it comes to the Simon that rules in Rome.
Na huyu Simoni alikuwa mchawi kwa Nero, na wengine wanaamini kwamba huyu ndiye yule Simoni Magus ambaye wanamrejelea kwa Simon aliyeongoza huko Roma.
Acts 8:11, and to him they had regard, because that of long time he had bewitched them with sorceries.
Matendo ya Mitume 8:11. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake, kwa njia ya maneno na vitendo vyake na mambo yote hayo ambayo tumeyajadili.
All of these issues that we discussed. But now look at Galatians.
Lakini sasa msikilize Paulo katika Wagalatia.
He's talking to the Christian church. He's talking to believers and he's saying, oh, foolish Galatians, who has bewitched that you should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ has been evidently set forth, crucified among you.
Hapa anaongea na Wakristo, kanisa la Kikristo. Anaongea na waumini na anasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga kwamba msiamini kweli? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu ya kwamba amesulubiwa. Kwa hiyo inawezekana kwamba hata katika siku za Paulo
So is it possible that even in Paul's day, the church was being bewitched?
kanisa lilikuwa limelogwa,
That it could be bewitched even to this day?
na kwamba linaweza kuwa limelogwa hata katika siku hizi.
Is that possible?
Je, inawezekana? Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu sana.
So we need to be very careful. So the two issues regarding the church of Sardis that stand out is, number one, I have not found thy works perfect before God.
Kwa hiyo hoja mbili kuhusiana na kanisa la Sardi ni hizi. Ya kwanza ni hii: sikuona kama matendo yako yamekamilika mbele za Mungu.
The Reformation didn't finish the job.
Wana matengenezo hawakuimaliza kazi.
It started it, and it started it in a beautiful way.
Walianzisha lakini hawakuimaliza. Na kazi ilianza katika namna nzuri sana, na watu walipoteza maisha yao kwa mamilioni kwa sababu ya kazi hii.
And the people lost their lives by the millions because of it. The other issue was, thou hast a few names even in Sardis which have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy.
Hoja nyingine ilikuwa, lakini hapo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Now, that's also a rather fascinating statement.
Sasa kuna kauli hapa ya kuvutia.
A few names that have not defiled.
Majina machache ya watu wasiotiwa unajisi.
Is that the majority or is that the minority?
Je, hao ni wengi au ni wachache?
That's the minority.
Hao ni wachache. Kwa hiyo, vipi kuhusu wengi wao hapo?
So, what about the majority then? Would they have defiled their garments?
Je, watakuwa wameyachafua mavazi yao? Sasa hebu tuangalie baadhi ya hao ambao hawakuyachafua mavazi yao kulingana na rekodi za kihistoria.
Let's have a look at some of those who had not defiled their garments, according to the historic records. Well, it all started out long before Martin Luther, 100 years before him, with Wycliffe, and then from Wycliffe's teachings, it had been transported to Bohemia, and there Jan Hus
Vema, ilianza na Wycliffe nyuma kabisa miaka 100 kabla ya Martin Luther. Na kisha kutoka katika mafundisho ya Wycliffe, matengenezo haya yalifika mpaka Bohemia, na huko John Hus aliyachukua mafundisho ya Wycliffe
took it up and started spreading the teachings of Wycliffe. And he paid with his life.
na ilimgharimu kifo.
And when he was tied to the stake, he said, you are now going to burn a goose, because Hus in Czech means a goose.
Na alipokuwa amefungwa katika mti wa kuchomwa moto, alisema, sasa mnaenda kumchoma bata, kwa sababu Husi kwa Kicheki humaanisha bata. Lakini katika karne mtakuwa na kundi la mabata wengi ambao hamtaweza kuwatokosa wala kuwachemsha.
But in a century you will have a swan which you can neither roast nor boil. A prophecy regarding Martin Luther, which only 100 years later came and completed, commenced what the work that Jan Hus had started.
Unabii kulingana na Martin Luther, ambaye alikuja miaka 100 baadaye, alihitimisha au alianza kazi ambayo John Hus alikuwa ameianzisha.
And Hus was actually way ahead of the later reformers.
Na Hus alikuwa kabla ya wanamatengenezo waliokuja baadaye.
These are the 6 errors which Jan Hus nailed to the Bethlehem Church in Prague.
Haya ni makosa 6 ambayo John Hus aliyatungika katika kanisa la Bethlehem huko Prague. Kosa la kwanza lilikuwa kuhusu hao mapadri waliojisifu kuutengeneza mwili wa Kristo kwenye misa na kuwa muumba wa muumba wao.
The first error was that the priests who boasted of making the body of Jesus Christ in the Mass and of being the creator of their creator.
Kwa hiyo aliakana mafundisho ya kanisa Katoliki.
So he denied the Roman Catholic teaching on the Mass. The second was that the confession exacted of the members of the church I believe in the Pope and the saints, in opposition to which Hus taught that men are to believe in God only.
Kosa la pili lilikuwa kule kuwafanya waumini wa kanisa wakiri kwamba wanamwamini Papa na watakatifu wengine, kinyume na mafundisho ya Husi kwamba watu wanapaswa kumwamini Mungu pekee.
And the third error was the priestly pretension to remit the guilt and punishment of sin.
Na kosa la tatu ni lile la mapadri kujifanya kwamba wanaweza kusamehe dhambi na kuondoa adhabu yake.
And that, of course, was through indulgences and the confessional.
Na hilo lilikuwa kupitia kadi za misamaha na maungamo. Na kosa la nne lilikuwa ulazima wa kuyaheshimu maagizo yote ya viongozi wa dini katika kila walichoamuru.
And the fourth was the implicit obedience exacted by ecclesiastical superiors to all their commands. And the fifth was the making no distinction between a valid excommunication and one that was not so, one that was based merely on the powers that be.
Na kosa la tano lilikuwa kukosa utofauti kati ya mambo halali ya kumwondoa mtu ushirika na yale ambayo sio halali, yale ambayo yalijikita katika mamlaka yao wenyewe.
And the sixth error was simony.
Na kosa la sita lilikuwa ni biashara za karama za Roho.
In other words, peddling the gospel for money.
Kwa maneno mengine, kuifanyia Injili biashara. Na Husi alielezea kama uzushi,
And this he designated as heresy. And he believed, could a priest be found who was not guilty of it?
na aliamini pia ya kwamba ni vigumu kumpata padri ambaye asingekutwa na hatia katika hili.
So history tells us that John Hus took these truths and nailed them to the church door.
Kwa hiyo historia inatuambia kwamba John Hus alichukua kweli hizi na kuzitungika kwenye mlango wa kanisa. Kwa hiyo aliziweka kwenye mlango wa kanisa la Bethlehem.
Okay, so he placed them on the Bethlehem Chapel. But the interesting thing is, at that time, there were rival popes, and this helped the cause.
Lakini jambo la kuvutia ni hili. Wakati huo kulikuwa na mapapa wasiopatana, na hilo lilisaidia kazi yake.
And I want you to notice what happened.
Lakini nataka niwaeleze kilichotokea. Kwa hiyo jambo lingine lilikuwa limetokea lililopelekea mvuto mkubwa katika yale makosa sita yaliyokuwa yamefanyika.
So another matter had now happened which helped to deepen the impression which his tract on the six errors had made. John the 23rd, he was the Pope, had a bull against King Ladislaus.
Yohana wa 23 alikuwa papa, alikuwa ameweka amri dhidi ya Ladislaus mfalme wa Hungary.
And why?
Kwa nini?
Because Ladislaus had supported the rival pope, Gregory the XII, one of the rivals of John.
Kwa sababu Ladislaus alikuwa amemuunga mkono papa mwingine, Gregory wa 12, mpinzani wa Yohana wa 23.
And so the Pope commanded all emperors, kings, princes, cardinals, and men of whatever degree, by the sprinkling of the blood of Jesus Christ, to take up arms against Ladislaus and utterly to exterminate him and his supporters.
Papa aliwaamuru wafalme wote wakuu na makardinali na watu wote wa nyadhifa mbalimbali kwa kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kupigana dhidi ya Ladislaus na kumfutilia mbali yeye na wote waliokuwa wamemuunga mkono.
And he promised to all who should join the crusade or who should preach it, collect funds for its support, pardon of all their sins, and immediate admission into the paradise should they die in war.
Na aliwaahidi wote ambao wangeungana naye au ambao wangelihubiri hilo au kukusanya fedha kwa ajili ya kumuunga mkono, angewasamehe wote dhambi zao na wangeruhusiwa kuingia paradiso haraka kama wangefia vitani.
So this, of course, created great anger in Bohemia, and it helped the movement.
Kwa hiyo hili kimsingi lilisababisha hasira kubwa huko Bohemia na lilisaidia sana harakati.
And long before there was a Martin Luther, there was this massive Protestant Hussite movement, which virtually converted the whole of Bohemia.
Na kipindi kirefu kabla ya Martin Luther kulikuwa na hii harakati kubwa ya Kiprotestanti ya Husi ambayo iliongoa Bohemia nzima.
It's also interesting that long before Martin Luther nailed his 95 Theses to the church door in Wittenberg, they had already preached against indulgences, and they had this image of the devil selling indulgences.
Inavutia pia kwamba zamani kabla ya Martin Luther hata hajatungika zile hoja zake 95 kwenye mlango wa kanisa Wittenberg, walikuwa tayari wamefundisha upotofu wa misamaha hii ya dhambi.
So in short, the same indulgences which were accorded to those who bore arms for the conquest of the Holy Land, and this created tremendous anger, of course, in the Roman Catholic circles, and the Bohemians were 100 years ahead of Martin Luther.
Na walikuwa na hii picha ya Ibilisi akiuza kadi za misamaha. Kwa hiyo kwa kifupi, misamaha hii ya dhambi iliyokuwa imeahidiwa kwa wale watakaoingia vitani kwa ajili ya ushindi wa kupata nchi takatifu ndiyo ambayo ilisababisha hasira kubwa sana ndani ya Ukatoliki wenyewe, na Wabohemia walikuwa miaka 100 kabla ya Martin Luther.
Now today, are there any remnants of this church left?
Na je, leo hii bado wapo masario waliobaki wa kanisa hili?
I want you to imagine the scene.
Sasa nataka mfikirie tukio zima.
The whole country rallies behind Hus.
Nchi nzima ikawa upande wa Husi, wote wakawa Waprotestanti.
They become Protestant. They change the rituals of the Mass.
Walibadili ibada za misa, walizitupa sanamu zao, walianza kuhubiri injili safi iliyojikita katika neno la Mungu.
They throw out the images. They start preaching a pure gospel based on the Word of God.
Kisha vita vya Husi vikalipuka.
And then the Hussite wars break out. They are invincible as they stand together for this truth.
Hawakuwa wanaoonekana kadri walivyosimama pamoja kwa ajili ya ukweli huu.
If you read the history of the Hussite wars, it's amazing how the small Hussite army would defeat waves of papal armies coming into Bohemia, one after the other.
Unaposoma vita ya Husi inavutia sana. Ni kwa namna gani jeshi dogo la Husi lingeweza kuyashinda majeshi ya upapa yaliyokuwa yanakuja Bohemia moja baada ya jingine.
But it took its toll.
Lakini ilipelekea vifo vingi sana, na ghafla migogoro ya ndani ilianza na kuvunja mshikamano.
And eventually internal strife started breaking up the cohesion.
Na kama matokeo yake, nini kilichotokea?
And as a consequence, what happened? Many of them decided that the price was too high.
Wengi wao waliona kwamba gharama ilikuwa kubwa sana, hivyo wakaamua kuridhiana na Roma.
And so they compromised with Rome. So history tells us that a contingency of the Hus's followers struck a deal with Rome that allowed them to realize most of their doctrinal goals while recognizing the authority of the Roman Catholic Church.
Kwa hiyo historia inatuambia kwamba vikwazo vya wafuasi wa Husi vilipelekea makubaliano na Roma, kitendo kilichowafanya kutambua malengo yao ya mafundisho wakiwa wanaendelea kuyatambua mamlaka ya kanisa Katoliki.
And these were called Utraquists.
Na huu uliitwa kuwa ni muungano wa pande zote. Je, maridhiano yanawezekana?
Is such a compromise possible?
Je, ukweli na uongo vinaweza kukaa pamoja?
Can truth and error reside next to each other in harmony? And the remaining Hussites, they continued to operate outside of the Roman Catholic Church, and within 50 years of Hus's death had become an independent, organized brethren, or unity of the brethren.
Wengine waliobaki katika vuguvugu hili la Husi waliendelea kufanya kazi nje ya kanisa Katoliki. Na ndani ya miaka 50 ya kifo cha Husi walikuwa wameunda taasisi inayojitegemea iliyojulikana kama Ndugu wa Bohemia au Umoja wa Ndugu.
And they maintained the Hussite theology, and later on they took over the Lutheran theology.
Na walidumisha teolojia ya Husi ambayo baadaye iliitwa kuwa ni mafundisho ya Luther.
So they were Protestant in every form.
Kwa hiyo walikuwa Waprotestanti katika kila nyanja.
But But they were persecuted for their truth.
Lakini waliteswa kwa ajili ya ukweli na walifungwa.
And they were hounded. And the remnant of them is the Moravian Church.
Na masalio wa kundi hili ni kanisa la Moravian, na ndio waliokuwa Waprotestanti wa kwanza kuasi mamlaka ya Roma miaka 50 kabla ya Martin Luther.
And they were the earliest Protestant church rebelling against the authority of Rome some 50 years before Martin Luther. They'd been organized into this Protestant church that believed in the Bible and the Bible alone, and had adopted later on the Lutheran doctrines.
Walikuwa wameanzisha kanisa hili la Kiprotestanti lililoamini katika Biblia na Biblia pekee, na baadaye waliyafuata mafundisho ya Luther.
And they had another issue that set them apart.
Na walikuwa na suala lingine ambalo liliwatawanya.
They believed in universal education, which was a major, major shift in thinking.
Waliamini katika elimu kwa wote, jambo ambalo lilikuwa kubwa sana la kifikra.
I mean, universal education.
Elimu kwa wote, elimu ilikuwa kwa ajili ya wasomi tu wachache.
Education was only for the elite. The general public didn't need education.
Watu wa kawaida hawakuhitaji elimu.
They were serfs.
Wao walikuwa watumishi wa mashambani tu.
So by the middle of the 16th century, as many as 90% of the inhabitants of the Czech land were Protestant.
Kwa hiyo katikati ya karne ya 16, karibu 90% ya wakazi wa Czech walikuwa Waprotestanti.
And then came compromise.
Kisha yakaja maridhiano. Ni nini kinachotokea unaporidhiana?
And what happens when you compromise? Well, it is a disaster.
Vema, ni hatari.
The Moravians of the 18th century that wanted to cling to their truths, they fled from the persecution and they came to the United States of America.
Wamoraviani katika karne ya 18 waliotaka kushikilia ukweli walikimbilia Marekani ili kuyakimbia mateso, na walifikia huko Pennsylvania,
And they settled there in Pennsylvania. And they started evangelizing the people around them.
na walianza kuwahubiria watu waliokuwa pale,
And the prime objective was to reach the colonies and to convert the native population.
na lengo lao kuu lilikuwa kuyafikia makoloni na kuwaongoa wenyeji wote wa maeneo yale.
And they were not looked upon kindly, but they brought with them their truths, and these truths that had escaped the persecution, this mindset they brought to the United States of America.
Hata hivyo hawakupokelewa vizuri sana, lakini walizileta kweli hizi, na kweli hizi zilizokuwa zimeepuka mateso, fikra hizi zikafikishwa Marekani.
And having hounded them out of the land, what became
Nao walikuwa wamefungwa katika nchi yao, ambao walikuwa wamefikia takriban 90% ya nchi ya Kiprotestanti.
the rest of this 90% Protestant country? What was their motto?
Ni yapi yaliyokuwa mawazo yao?
Unitas Fratrum, unity of the brethren.
Walihitaji umoja wa ndugu.
They believed in sticking together, and they believed in the conquering lamb, and that was their symbol.
Waliamini kuwa katika umoja na waliamini katika mwanakondoo aliyeshinda. Na hiyo ndiyo ilikuwa alama yao.
They believed in the love of God. They believed the biblical doctrines of the Reformation.
Waliamini mafundisho ya kibiblia ya matengenezo. Na walipoondoka, ni nini kilichotokea katika Jamhuri ya Cheki?
And when they had left, what happened to the Czech Republic? Presently, 39.8% of Czechs consider themselves atheists.
Karibu 39.8% ya Wacheki walijiunga na ukana Mungu. Asilimia karibu 39.2 wakawa Wakatoliki.
39.2% are Roman Catholics. What were they before?
Lakini mwanzoni walikuwaje?
90% Protestant.
90% walikuwa Waprotestanti.
Now, 39.8% atheist.
Lakini sasa 39.8% wakawa wakana Mungu. Asilimia 39.2 Wakatoliki.
39.2% Roman Catholic. 4.6% Protestant, of which 1.9% Czech founded Hussite Reform Movement.
Na Waprotestanti wakabaki asilimia 4.6 tu, ambao kati yao ni asilimia 1.9 tu walioendeleza vuguvugu la Husi.
There's nothing left of Protestantism in that Czech Republic.
Hakuna Uprotestanti uliobaki tena huko katika Jamhuri ya Cheki.
The Czech Republic is one of the least religious countries in the world, with more than 50%, says the source,
Jamhuri ya Cheki ni moja ya nchi duniani zenye kiasi kidogo sana cha mambo ya kidini. Vyanzo vinasema zaidi ya 50% leo ni wakana Mungu.
being atheistic. What happens when you compromise?
Nini kinachotokea unaporidhiana kati ya ukweli na uongo?
This is what happens.
Hiki ndicho kinachotokea.
This is what happened.
Hiki ndicho kinachotokea.
And then came Martin Luther, 100 years.
Kisha akaja Martin Luther miaka 100 baada ya Husi.
We know the history. I'm not going to go through the history.
Na tunajua historia, sitaenda ndani katika historia, tulijadili hili katika masomo yaliyopita.
We did that in previous lectures. And they discovered five solas of the Protestant movement.
Ndipo wakavumbua mafundisho matano ya vuguvugu hili la Uprotestanti: Sola Scriptura, Biblia na Biblia pekee; Sola Fide, imani na imani pekee; Sola Gratia, neema na neema pekee; Sola Christus, Kristo na Kristo pekee, na Soli Deo Gloria, kwa utukufu wa Mungu pekee.
Sola Scriptura, the Bible and the Bible alone. Sola Fide, faith and faith alone. Sola Gratia, grace alone. Solus Christus, Christ alone. And Soli Deo Gloria, glory of God alone.
Hizo zilikuwa kanuni za matengenezo ya Uprotestanti.
Those were principles of the Protestant Reformation. But what does the book of Revelation say about Sardis?
Lakini kitabu cha Ufunuo kinasemaje kuhusu Sardi?
I have not found your work complete.
Matendo yako sijaona kama yamekamilika.
Now, the Reformation should have been ongoing, but there were issues and mindsets that were prevalent in the Middle Ages that curtailed the movement, prevented it from going where it could have gone had it completed the work, because the work was not completed.
Sasa matengenezo yangeendelea mbele, lakini kulikuwa na mambo na fikra ambazo zilikuwepo katika zama za kati. Na fikra hizi zilikwamisha harakati na kuzuia kusonga mbele kwa kazi ya Mungu. Kazi ingemalizika na ingesonga mbele, lakini haikuweza kumalizika.
And while Martin Luther was hidden away in the Wartburg, translating the Bible in his alias as Squire George, Junker Jörg, he was not dressed as a monk anymore, but as a squire.
Na wakati Martin Luther alipokuwa amefichwa mafichoni akitafsiri Biblia huko katika majengo ya George, hakuwa amevaa tena kama mtawa, bali kama mtu wa kawaida.
He had a sword by his side.
as a disguise.
na kujificha ficha pia, vinginevyo maaskofu wa Katoliki wangefanya mpango wa kumuua.
Otherwise, the Catholic prelates would have organized his early demise. But while he was incarcerated, as it were, the Reformation continued.
Lakini alipokuwa mafichoni huko, matengenezo yaliendelea.
And one of the most important people was a man by the name of Andreas Bodenstein.
Na moja ya watu muhimu sana alikuwa mtu aliyejulikana kwa jina la Andrea Bodenstein.
And he came from a town which was called Karlstadt.
Alitokea katika mji ulioitwa Karlstadt, kwa hiyo akajulikana kama Andrea Bodenstein von Karlstadt.
And so he became known as Andreas Bodenstein von Karlstadt. Have you heard of him?
Mmeshawahi kumsikia?
Andreas Bodenstein von Karlstadt.
Andrea Bodenstein von Karlstadt baadaye alijulikana kama Karlstadt.
Later on, he just became known as Karlstadt. So when you speak about Karlstadt, that's not his given name, that's the town that he came from.
Kwa hiyo unapoongelea Karlstadt, hilo ni jina alilopewa kulingana na mji aliyotokea.
Now, he was a contemporary of Martin Luther's, and his history is fascinating.
Alitokea wakati sawa na Martin Luther na historia yake inavutia pia. Kwa hiyo wakati Luther na marafiki zake wakiendelea kuzifunua kweli kuu za matengenezo, zilikuwepo tofauti kati yao kuhusiana na hatua na masuala ya matengenezo.
So while Luther and his friends were uncovering the great truths of the Reformation, there were nevertheless differences of opinion with regard to the pace of reform and the issues of reform. So besides the great sola scriptura, fides, and Christus, there were other things.
Kwa hiyo, kando ya mafundisho yale ya Biblia pekee, imani na Kristo pekee, yalikuwepo mambo mengine pia.
What about the other truths?
Vipi kuhusu kweli zingine?
What about these other precious pearls of the Bible?
Vipi kuhusu lulu zingine za thamani ndani ya Biblia?
Weren't they to be gathered as well?
Ni lini nazo zitakapokusanywa?
So Karlstadt was the dean of the University of Wittenberg.
Kwa hiyo Karlstadt alikuwa mkuu wa kitivo katika chuo kikuu cha Wittenberg, ndiye aliyeidhinisha shahada ya udaktari ya Martin Luther.
He was the one who conferred the doctorate on Martin Luther. So he was Martin Luther's superior. In the beginning, Karlstadt didn't want to get along with the Reformation, but once he embraced it, he was enthusiastic.
Kwa hiyo alikuwa mkuu wa Martin Luther. Mwanzoni Karlstadt hakutaka kukubaliana na matengenezo, lakini punde alipoyakubali alipata shauku kubwa sana na akawa mpambanaji pamoja na Martin Luther.
And he was a fighter together with Martin Luther. And in the beginning, he was the main spokesperson, besides Luther.
Na mwanzoni akawa mzungumzaji mkubwa kando ya Luther.
So he was born in the same year as Luther.
Kwa hiyo alizaliwa mwaka mmoja na Luther, alikuwa mkubwa kwa Luther kwa miezi michache tu.
He was only a few months older than him. And he first opposed Luther, but by 1517, he was one with Luther on the question of justification by faith alone.
Na mwanzoni alimpinga Luther, lakini kufikia mwaka 1517 alikuwa mmoja na Luther kuhusiana na suala la kuhesabiwa haki kwa imani.
And Karlstadt was ahead of Luther on the question of sola scriptura.
Na Karlstadt alikuwa mbele ya Luther kuhusiana na suala la Biblia na Biblia pekee.
He was the first one to say the Bible and the Bible alone should be our criterion.
Ndiye aliyekuwa wa kwanza kusema kuwa Biblia na Biblia pekee ndicho kigezo chetu.
Regarding faith and works, he was also ahead of the Reformation, because the Reformation, having uncovered this beautiful truth of justification by faith, was a little bit slow in terms of sanctification.
Kuhusiana na imani na matendo pia alikuwa mbele ya matengenezo, kwa sababu matengenezo wakiwa wamefunua huu ukweli mzuri wa haki kwa imani, kulikuwa bado na jambo kuhusiana na utakaso.
And so Karlstadt said that the moral law was extremely important.
Kwa hiyo Karlstadt alisema kwamba sheria ya maadili ilikuwa ya muhimu kupita kiasi.
So he regarded the moral law as binding, stating that far from abrogating the law, it makes us lovers and doers of the law.
Kwa hiyo aliichukulia sheria ya maadili kama gundi, akielezea kuwa badala ya kuifuta sheria, haki kwa imani inatufanya tuipende sheria na kuifanya.
And he also introduced the communion in both kinds.
Na alianzisha ushirika pia katika aina zote mbili.
This Hus had done before.
Hili alikuwa amelifanya pia Husi, lakini Martin Luther hakuwa amesoma hilo kwa Husi.
Martin Luther hadn't studied Hus in any shape or form. He had started the Reformation on the basis of indulgences.
Yeye alikuwa ameanzisha matengenezo kwa kuzingatia hoja zake juu ya misamaha ya dhambi.
And he also said it was idolatry to elevate the host.
Na akasema pia kwamba ilikuwa ibada ya sanamu kumuinua mtu.
And while Martin Luther was incarcerated in Wittenberg, or in the Wartburg at least, Karlstadt was associated with what they called the Bildersturm, the storming of the statues.
Na wakati Luther akiwa amefichwa huko Wittenberg au huko Wartburg, Karlstadt alishirikiana na Bildersturm, waangamizaji wa sanamu huko Ulaya. Kwa sababu Karlstadt alikuwa ametambua kwamba kuabudu na kusujudia sanamu ilikuwa kinyume na amri za Mungu.
Because Karlstadt realized that the veneration of statues and images was contrary to the law of God. Remember, he said that the law of God was not to be abrogated.
Kumbukeni alisema kuwa sheria ya Mungu haiwezi kufutwa.
And so he started introducing what they called the Bildersturm, storming of the images.
Kwa hiyo alianzisha kitu kilichoitwa Bildersturm, yaani kusambaratisha sanamu, na kulikuwa na sanamu za Mariamu na watakatifu wengine wengi, akaziondoa zote hizo.
And he had the images of Mary and the symbols and the Marian shrines removed, and some of the shrines on the roads he had removed. And the pace of reform was a little bit too fast for the general German.
Na hatua za matengenezo zilikuwa na kasi kubwa huko Ujerumani,
And Luther eventually became involved and said, whoa, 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 we have to slow this down.
na Luther hatimaye akahusika na kupendekeza kwamba kasi ipungue.
So Karlstadt was too progressive.
Kwa hiyo Karlstadt alikuwa na kasi kubwa zaidi kuliko Martin Luther.
If you go to the story of Protestantism by Halberstam Gale, he tells the story of Andrew Bodenstein.
Ukienda katika kitabu cha Kisa cha Protestanti kilichoandikwa na Gale, anaelezea kisa cha Andrea Bodenstein, na alisema kuwa John Eck, huyu alikuwa askofu wa Katoliki aliyetoa hoja dhidi ya Martin Luther, mkuu wa chuo cha Ingolstadt, alikuwa ameyashambulia maoni ya Luther katika kazi aliyoita kwa jina la Obeliski, na makala hii ya kumpinga Luther ilikabidhiwa kwa Andrea Bodenstein aliyejulikana kama Karlstadt, ambaye sasa alikuwa amepingwa na Eck kwenye moja ya midaharo iliyofanyika ya mivutano katika siku ambazo hakukuwa na matangazo ya moja kwa moja.
And he said, John Eck, this was the Catholic prelate who argued against Martin Luther, Chancellor of the University of Ingolstadt, had attacked Luther's opinion in a work entitled The Obelisks. And to this counter-pamphlet had been issued by Andreas Bodenstein, better known as Karlstadt, who was now challenged by Eck, one of those public disputations which played no real part in the controversy in the days when there was no newspaper press.
But before the day was fixed for the disputation, arrived, Eck must needs publish 13 theses in which he plainly attacked Luther.
Lakini kabla ya siku iliyopangwa kwa mjadala kufika, Eck lazima achapishe hoja 13 ambazo alimshambulia Luther waziwazi.
Thus the professor's self-tied bonds were loosed, and Luther himself was drawn into the war of words with Eck.
Na kwa hiyo ukaribu wake na profesa ulipungua, naye Luther mwenyewe akaingia katika vita vya maneno na Eck.
And both of them were involved in this early conflict.
Kwa hiyo wote wawili wakahusika katika mzozo huu wa awali.
The disputation is important, for it marks a distinct stage in the drawing of the line between Rome and the Reformers.
Mdahalo ni muhimu kwa sababu unachora mstari wa mpaka kati ya Roma na wanamatengenezo.
Free will was first debated.
Suala la uhuru binafsi lilianza kujadiliwa na Dr.
Eck and his friends maintained that man, note this, without the aid of the Holy Spirit and simply of himself has the power to choose what is spiritually good and to obey God.
Eck na marafiki zake wakidumisha kwamba mtu bila hata msaada wa Roho Mtakatifu kwa yeye mwenyewe anao uwezo wa kuchagua kitu ambacho ni kizuri kiroho na kumheshimu Mungu.
That is exactly what Rome believes to this very day.
Na hicho ndicho Katoliki naamini mpaka leo kwamba mtu anao uwezo wa kuamua yeye mwenyewe lipi zuri au baya.
Man has the capacity to decide for himself what is right and what is wrong.
Na hilo ndilo hasa shetani alilosema katika bustani ya Edeni, kwamba mtajua mema na mabaya.
And that is exactly what the serpent said in the Garden of Eden, that you will know good and evil. You will be able to distinguish.
Mtakuwa na uwezo wa kutofautisha, hakuna haja ya kuambiwa na Mungu.
You don't need God to tell you.
Kwa hiyo Luther na Karlstadt awali walipambana kuhusu jambo hili, na Eck alianza kwa kudai kwamba mamlaka ya upapa yalikuwa yametoka kwa Mungu,
So Luther and Karlstadt first contended on this issue, and Eck began by claiming that the supremacy of a divine appointment, basing his argument on Christ's work, "Thou art Peter, and the rock, and on this rock will I build my church."
akijishitiza katika maneno ya Kristo, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
And Luther replied, as do Protestants today, that it is an unnatural interpretation to make Peter the rock.
Na Luther akajibu kama wafanyavyo Protestanti leo kwamba sio tafsiri sahihi kumwita Petro ya kwamba ni mwamba.
And then, interestingly, Eck said that they were patrons of the heresies of Wycliffe and Hus.
Kisha jambo la kuvutia, Eck akasema ya kwamba wao akina Luther walikuwa waangalizi wa mafundisho potofu ya Wycliffe na Husi. Na Martin Luther akayakumbuka maneno hayo.
And Martin Luther remembered those words.
Na alipoenda nyumbani alifikiria mwenyewe, napaswa kuyafahamu haya maneno ambayo watu hawa wamesema.
And when he got home, he thought to himself, I must find out what these people have said. And this is Eck's reference to Hus and Wycliffe made Luther study the writings of Hus in quietness and confidence.
Na hii ni rejea ya Eck kwa Husi na Wycliffe iliyomfanya Luther asome maandiko ya Husi. Kwa utulivu na ujasiri, Luther na kundi lake walishika njia kuelekea Wittenberg.
Luther and his growing band of friends pursued their way at Wittenberg. At Leipzig, as we have seen, Eck had taunted Luther with being a patron of the heresies of Wycliffe and Hus.
Na wakiwa huko, kama tulivyokwisha kuona, Eck alikuwa amemlaumu Luther kwa kuwa mlezi wa mafundisho ya uzushi ya Wycliffe na Husi.
Once back in his university, Luther set to work to study the writings of Hus and found in him to his delight an exposition of that same doctrine which he had himself learned from St.
Luther aliporejea chuoni, aliamua kusoma maandishi ya Husi, na kwa furaha akakuta humo ndani maelezo ya kina yanayofanana na mafundisho yake yeye mwenyewe ambayo alikuwa amejifunza huko kwa Mtakatifu Paulo, fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani.
Paul, the doctrine of justification by faith. And he exclaimed, "We have all," he exclaimed in his joy, "Paul, Augustine, and myself been Hussites without knowing it."
Tunayo yote, akaeleza akasema, Paulo, Agostino na mimi mwenyewe tulikuwa wafuasi wa Husi bila kujua.
It's interesting how something that is against something can make you interested in something, and it happened in my own life.
Inavutia kwamba kitu ambacho kiko dhidi ya kitu kingine kinaweza kukufanya uvutiwe na kitu fulani. Na hili lilitokea katika maisha yangu mwenyewe.
In my own life, I was once confronted on the telephone by someone who had nothing good to say about an author that we consider very enlightened, and screamed at me for being in an organization that embraces the writings.
Katika maisha yangu kuna wakati nilibishana na mtu kwenye simu ambaye haoni zuri lolote kwenye maandishi ya mtu ambaye sisi tunamchukulia kwamba alivuviwa. Na akanisumbua sana na kunishutumu kwa kuwa ndani ya taasisi inayokumbatia mafundisho yake.
And that made me study them.
Na hilo lilinifanya nianze kuvisoma vitabu hivyo.
I thought to myself, such animosity, there must be something interesting.
Nikafikiri kwamba kwa chuki hizi lazima kuwe na kitu cha kuvutia. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia kama Luther alivyofanya.
And so I had a look, just like Martin Luther did. But the problem was Karlstadt was too progressive for Luther.
Lakini tatizo ni kwamba Karlstadt alikuwa na mwendo mkali kulingana na Luther.
These are the history sources. And in order to accommodate the elector, actually reversed some of the reforms, thus creating tension between himself and Karlstadt.
Na hivi ni vyanzo vya kihistoria. Na ili kuweza kuendana naye aliamua kubadili baadhi ya masuala ya matengenezo, hivyo kusababisha mvutano mkubwa zaidi.
Karlstadt was going faster for Luther.
Karlstadt alikuwa haraka zaidi kuliko Luther.
And
Na Karlstadt aliitambua hata Sabato.
Karlstadt even recognized the Sabbath. He didn't distinguish it as the seventh day being Saturday at that stage, but he wrote enough about it that Martin Luther eventually wrote, if Karlstadt were to write further about the Sabbath, Sunday would have to give way and the Sabbath, that is Saturday, must be kept holy.
Hakuweza kuitofautisha kiasi cha kujua kuwa siku ya Sabato ni Jumamosi kwa hatua hii, lakini aliandika kiasi cha kutosha kuhusu hilo, ambapo baadaye Martin Luther naye aliandika, kama Karlstadt angeandika zaidi kuhusu Sabato, Jumapili ingepisha njia na Sabato yaani Jumamosi ingetunzwa na kutakaswa.
So these truths were being set aside and not embraced, but the thoughts were put into the public mind.
Kwa hiyo kweli hizi ziliwekwa kando, hazikuweza kuhifadhiwa, lakini fikra ziliendelea kuwepo ndani ya watu.
Another thing that Karlstadt did is he set forth the concept that the church was a free body of voluntary believers.
Jambo lingine ambalo Karlstadt aliliweka wazi kuhusu kanisa ni mwili huru wa waumini wa hiari, na hili ni suala la muhimu zaidi, ambao wangeweza kuchagua viongozi wao wenyewe, tofauti na wazo la Kilutheri la kuanzisha kanisa ambalo halitengani na serikali.
And this is a very important issue. Who could elect their own leaders, unlike the Lutheran concept of the establishment church, where church and state were inseparable in hierarchy. He also, like Luther, believed in soul sleep.
Aliamini pia kama Luther kwamba mtu akifa amelala.
But the Lutherans, because of the controversy surrounding this issue, never included this concept in their catechism.
Lakini Walutheran kwa sababu ya migogoro iliyowazunguka kuhusu suala hili kamwe hawakuliweka jambo hili katika katekizimu yao.
And he also advocated that the only sword to be used in furthering the cause of Christ was the word.
Alitetea pia kwamba upanga unaopaswa kutumika katika kuiendeleza kazi ya Kristo ni neno.
So Karlstadt had all of these Protestant ideas, these reformatory ideas, but they were never implemented.
Kwa hiyo Karlstadt alikuwa na mawazo yote haya pamoja, mawazo ya matengenezo, lakini hayakufanyiwa kazi.
When the Reformation took hold in Europe, and eventually after all those wars were fought, and there were Protestant areas and Catholic areas in the whole of Germany and in other areas, church and the state came together.
Wakati matengenezo yalipoanza Ulaya, na mwishowe baada ya vita vyote hivyo kupiganwa, na kulikuwa na maeneo ya Uprotestanti na maeneo ya Ukatoliki na Ujerumani nzima, na katika maeneo mengine, kanisa na dola vilikuja pamoja.
So if you were in a Catholic area, you had to be a Catholic.
Kwa hiyo kama ulikuwa katika eneo la Katoliki, ulipaswa kuwa Mkatoliki, na kama kiongozi alikuwa Mkatoliki, ulipaswa pia kuwa Mkatoliki.
If the ruler was Catholic, you had to be Catholic.
Kama kiongozi alikuwa Mprotestanti, ama ulipaswa kubadili dini ama kuhama katika eneo la Kikatoliki.
If the ruler was Protestant, you either had to change your religion or move to a Catholic country.
Kwa hiyo kanisa na dola vilifanya kazi kwa pamoja, na kila mmoja ndani ya eneo hilo aliongozwa na kanisa na dola.
And so the church and the state worked together. And everybody in that area was governed by the church and the state. Now, Karlstadt was the first one to say no, church and state should not be together.
Sasa Karlstadt alikuwa wa kwanza kusema kwamba hapana, kanisa na serikali haviwezi kuwa pamoja.
The next event that happened was another man by the name of Balthasar Hubmaier of Waldshut.
Tukio lingine lililotokea alikuwa ni mwanaume mmoja aitwaye Baltasar Hubmaier wa Waldshut.
I like these names.
Nayapenda majina haya.
Balthasar Hubmaier of Waldshut.
Baltasar Hubmaier wa Waldshut
Now, he was one of the most respected Anabaptist theologians of the Reformation.
alikuwa mmoja wa wanateolojia wa Kibaptist wanaoheshimiwa sana.
Now, let me tell you something about the Anabaptists.
Sasa niwaambie kitu kuhusu hii aina ya Baptist.
This was a new movement.
Hili lilikuwa vuguvugu jipya.
These people had suddenly realized, doesn't the Bible teach adult baptism?
Watu hawa walikuwa wametambua kwamba Biblia inafundisha ubatizo wa watu wazima
Surely there is a truth that we have neglected.
na kuona kwamba kuna ukweli ambao huenda wameupuzia.
And some of these people were serious Bible students.
Na baadhi ya watu hawa walikuwa wanafunzi makini sana wa Biblia.
But unfortunately, fanaticism also group.
Lakini kwa bahati mbaya, ushupavu nao uliibuka ndani ya kundi hili.
Whenever truth is discovered, the devil is at work on the other side.
Wakati wowote ukweli unapofahamika, shetani anafanya kazi kwa upande mwingine.
So what happened to all of these Anabaptists?
Kwa hiyo ni nini kilichotokea kwa kundi hili la Wabaptisti?
Well, he was one of the most respected of the Anabaptists, and he believed that a free church of free believers could not be subject to the state.
Akiwa mmoja wa Anabaptist walioheshimiwa, aliamini kuwa kanisa huru lenye waumini huru haliwezi kuwa chini ya serikali.
This was a dangerous thing.
Hili lilikuwa jambo la hatari. Pia aliamini kwamba lazima kubatizwa tena, kurudia tena kubatizwa.
And he believed in rebaptism. Anabaptist means to baptize again. And the Anabaptists were hounded, whether they were in Protestant countries or whether they were in Catholic countries.
Kundi hili la Wabaptisti liliwindwa vikali kote katika nchi za Kiprotestanti na nchi za Kikatoliki. Kote kote walikuwa wanatafutwa sana.
It made no difference. And then came another man, and his name was Thomas Müntzer.
Kisha akaja mtu mwingine, jina lake aliitwa Thomas Müntzer.
And he was a major problem because he favored radicalism.
Naye alikuwa tatizo kubwa sana kwa sababu alipendelea marekebisho ya kisiasa na kijamii. Kwa hiyo alikuwa mhubiri wa Kijerumani na mwanateolojia wa matengenezo ya awali, ambaye upinzani wake kwa Martin Luther na kanisa Katoliki ulipelekea upinzani wa wazi kwenye mamlaka ya kikabaila katika Ujerumani ya Kati, na akawa kiongozi wa wakulima wa Ujerumani ambao
So he was a German preacher and a radical theologian of the early Reformation, whose opposition to both Martin Luther and the Roman Catholic Church led to his open defiance of the late feudal authority in central Germany. And he became a leader in what was called the German peasant or plebeian uprising of 25, commonly known as the German Peasant Wars.
walianzisha harakati zao wakati huo.
So these radicals that came into the church,
Kwa hiyo fikra hizi zikaingia kanisani.
they have an interesting history.
Walikuwa na historia ya kuvutia sana, na inashangaza ikiwa walifanya hivyo kwa matakwa yao wenyewe ama kulikuwa na nguvu iliyokuwa nyuma yao ikidumisha harakati hizi.
And wonders whether they did it of their own accord or whether there were powers entering behind the scenes. And then another group known as the Zwickau Prophets.
Kisha kuna kundi lingine linalojulikana kama manabii wa Zwickau.
They came from the town of Zwickau.
Walitokea katika mji wa Zwickau, walikuwa watatu, wakaungana na harakati hizi.
There were three of them, and they joined this movement, these three prophets.
Manabii hawa watatu waliungana na Thomas Müntzer, alikuwepo Thomas Drexler, Nicholas Storch na Mark Thomas Stubner.
They joined Thomas Müntzer. There were Thomas Drechsel, Nikolaus Storch, and Mark Thomas Stübner. And they preached an apocalyptic, radical alternative to Lutheranism.
Walihubiri kuhusu mambo ya siku za mwisho, mbadala wa mafundisho ya Kilutheri.
They taught that you have to take the sword and by the sword force everyone to adopt the Christian religion and thereby to set up the kingdom of God.
Walifundisha kwamba unapaswa kuchukua upanga na kwa upanga huo kila mmoja atasukumwa kuipokea dini ya Kikristo, na kwa hiyo kuusimika ufalme wa Mungu.
So an attempt to establish by revolution an ideal Christian commonwealth with absolute equality amongst persons and the community of goods.
Kwa hiyo walikuwa na jaribio la kuanzisha mapinduzi, wazo la kuusimika Ukristo wenye lengo la usawa miongoni mwa watu na jumuiya.
Now there are some people who believe that these Zwickau prophets were actually agents of Rome to undermine the Reformation, which said Bible and the Bible alone, and that the only weapons that were to be used were the sword of the word.
Sasa kuna wanaoamini kwamba hawa manabii walikuwa ni mawakala wa Roma ili kugandamiza vuguvugu la matengenezo, ambalo linasema ya kwamba Biblia na Biblia pekee, na kwamba silaha pekee iliyopaswa kutumika ilikuwa silaha ya neno.
So one of the most distinctive features of the Zwickau prophets was their spiritualism.
Kwa hiyo moja ya sifa ya pekee ya hawa manabii ilikuwa umizimu.
Now I want you to think about these things happening in the days of Martin Luther and how important these things are today.
Sasa nataka mfikirie mambo haya yaliyotokea katika siku za Martin Luther, na ni ya muhimu kiasi gani katika siku zetu leo.
Is history repeating itself?
Je, historia inajirudia tena? Je, tuko katika ukingo wa historia ambapo mambo yote haya ya ajabu yanatokea na kuzidi kutokea?
Are we at the same point in history where all of these crazy manifestations are in the public realm out there? So perhaps the most distinctive feature of the Zwickau prophets was the spiritualism, where they believed that direct revelations from the Holy Spirit and not scripture were the authority in theological matters.
Kwa hiyo pengine sifa kubwa ya hawa manabii ilikuwa ni umizimu, ambapo waliamini kwamba mafunuo ya moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu, sio katika maandiko, yalikuwa ni mamlaka yao katika masuala ya kiteolojia.
In other words, the way you feel and the impressions that you have determine the way that you should go.
Kwa maneno mengine, jinsi unavyojisikia na msukumo ulionao unakuelekeza jinsi unavyopaswa kwenda.
Martin Luther said, the Bible and the Bible alone.
Martin Luther alisema hapana, Biblia na Biblia pekee.
So the Zwickau prophets also held the imminent apocalyptism, which led them to believe that the end of days would come soon.
Kwa hiyo hawa manabii wa Zwickau pia walishikilia mafundisho ya siku za mwisho, ambayo yaliwapelekea kuamini kwamba siku za mwisho zilikuwa zinafika upesi.
And they sought a believers' church which would be separate from state churches of Protestantism and Catholicism.
Pia waliamini kwamba kanisa la waumini linapaswa kujitenga na serikali na kutenganisha Uprotestanti na Ukatoliki, na walianzisha vita na wakulima.
And they fomented the wars with the peasants. So they arrived in Wittenberg, and Luther soon preached 8 sermons against those who he labeled Schwärmer or fanatics.
Kwa hiyo waliwasili Wittenberg, na Luther akahubiri masomo 8 dhidi ya hao aliowaita washabiki na washupavu.
And the force of these sermons was enough to calm down the growing radicalism of the city.
Na msukumo wa mahubiri hayo uliweza kutuliza ghasia zilizokuwa zinakuwa ndani ya miji hiyo.
But eventually these prophets were arrested and they were to death.
Lakini baadaye manabii hawa walikamatwa na kuuawa.
Right, so the Peasant Wars were inspired by changes brought about by the Reformation and all of these people.
Vita vya wakulima vilihamasishwa na mabadiliko yaliyoletwa na matengenezo na watu wote hawa.
And there's a book called Secret History, and it states that the issues were thus not dissimilar to those of today.
Na kuna kitabu kinachoitwa Historia ya Siri ambacho kinasema kwamba masuala hayo yanafanana na haya ya leo.
The divide between rich and poor, land inequality, lack of government representation led to calls for social justice.
Mgawanyo kati ya tajiri na maskini, kutofautiana katika umiliki wa ardhi, kukosekana kwa uwakilishi wa serikali vilipelekea kutafuta haki za kijamii.
Have you heard these words today?
Je, mmeshasikia hayo mambo leo?
And implementation of divine law and social equality.
Na utekelezaji wa sheria ya Mungu na usawa wa kijamii.
It's interesting that Müntzer called himself the hammer and sickle of God.
Inavutia kwamba Munster alijiita mwenyewe kuwa ni nyundo na mundu ya Mungu.
And 325 years later, Friedrich Engels would pen his book, The Peasant Wars in Germany, in 1850, and the writings of Marx and Engels would lay the foundation for Lenin's revolution.
Na miaka 325 baadaye Friedrich Engels aliandika kitabu chake Vita vya Wakulima Ujerumani mnamo mwaka 1850, na maandishi ya Marx na Engels yalipelekea msingi wa mapinduzi ya Lenin.
So there are people that believe that these early movements were precursors of what later came to be known as the Jesuit order, because this was before the Jesuit order.
Kwa hiyo kuna walioamini kwamba harakati hizi za awali zilikuwa ni kama watangulizi wa hiki ambacho baadaye kilijulikana kama mpango wa Majesuiti, kwa sababu hii ilikuwa kabla ya mpango wa Majesuiti.
Now, what was the region where Martin Luther had his stronghold?
Sasa ipi ilikuwa ngome ya Martin Luther?
Where is Wittenberg situated?
Wittenberg iko upande gani wa Ujerumani?
In which part of Germany? It's in East Germany.
Ujerumani Mashariki. Kwa hiyo hebu tuone kinachotokea ukiyaondoa mawazo ya Kiprotestanti.
So let's see what happens if you remove the Protestant mindset from that region.
Upande wa Ujerumani ya Mashariki umejawa na fikra zisizo za kidini na inakadiriwa kuwa nchi yenye kiasi kidogo sana cha mambo ya kidini duniani.
Irreligion is predominant in the eastern part of Germany, which is considered to be the least religious region in the world. This is phenomenal.
Hili ni tukio la ajabu.
This is Europe.
Hii ni Ulaya. Na unapotazama jedwali hili la Ujerumani ya Mashariki, Brandenburg, Berlin Mashariki, Mecklenburg, Saxon na kadhalika, na ukiangalia takwimu ya watu wasio na dini, asilimia 69.9, 74.3, 70, 66.9, 74.7, 61.2, asilimia mpaka 70 hata 75 ni wakana Mungu.
And if you look at the figures of the states of East Germany, Brandenburg, East Berlin, Mecklenburg, Saxony, and etc. And you look at the figures there for not religious, 69.9%, 74.3%, 70%, 66.9%, 74, 61, 70%, even up to 75% atheist.
Huu ni ulimwengu wa Kiprotestanti.
This is the Protestant world.
Hakuna kilichobakia, hauwezi kuamini.
Nothing left of it. It is unbelievable. And even more shocking, when you look at these issues in Europe, the countries that were so fervent for the Protestant movement, like Sweden.
Na linaloshtua zaidi, unapotazama masuala haya Ulaya, mataifa yaliyokuwa na juhudi katika harakati za Uprotestanti kama Sweden. Hivi mlikuwa mnajua kama Sweden iliyaokoa matengenezo?
Did you know that Sweden saved the Reformation? When the Swedish armies marched in, when the Protestants were almost at the point of defeat by the Roman Catholic armies, they saved the day.
Wakati majeshi ya Sweden yalipoingilia kati kuwaokoa Waprotestanti waliokuwa wanakaribia kuharibiwa na majeshi ya kanisa Katoliki, lakini walishikilia mfumo wa dini na serikali,
But they clung to their church-state system and would not allow any freedom of conscience.
na wala hawakuruhusu uhuru wa dhamiri, na yeyote ambaye angepinga angeuawa.
And anybody who opposed was put to death. And eventually, as a consequence of this system, what is the situation in these once Protestant countries?
Na hatimaye kama matokeo ya mfumo huu, ipi ni hali ya sasa katika nchi hizi, nchi za Kiprotestanti?
You look at this graph or this map of the world, and you You look at the top bar over there, the least religious countries in the world, 75% atheistic.
Ukilitazama jedwali hili katika ramani hii ya dunia, Na ukaangalia maandishi hapo juu, nchi zenye kiasi kidogo cha mambo ya dini duniani, 75% ni wakana Mungu.
Obviously, China stands out, 90% atheism in China today.
Na China inafikia 90% ya wakana Mungu leo.
But I'm not so interested in that.
Lakini sina nia na hilo.
I'm interested in the Protestant countries.
Mimi ninashtushwa sana na nchi za Kiprotestanti.
Sweden, once a bastion of Protestantism, 76% of Sweden is secular atheistic.
Nchi kama Sweden, taifa lililokuwa la Kiprotestanti, 76% ya Sweden ni wakana Mungu wasio na dini hivi leo, 76%.
76%. The Czech Republic, 75% secular atheistic.
Jamhuri ya Cheki, 75% ni wakana Mungu wasio na dini.
And if you look at those countries with 50% or more unbelievers in them, you will note that Australia qualifies, the rest of Europe qualifies, and Canada qualifies.
Mnapozitazama hizo nchi zenye 50% na zaidi ya watu wasioamini, mnagundua kuwa Australia inakidhi pia, na sehemu iliyobaki ya Ulaya pia, na Kanada pia.
With more than half the population not believing the Bible or Protestant principles.
Kwa zaidi ya nusu ya idadi ya watu wasioiamini Biblia wala kanuni za Kiprotestanti.
So the only Protestant countries that are left that still believe, you will find in the southern tip of Africa.
Kwa hiyo nchi pekee za Kiprotestanti zilizobaki ambazo bado zinaamini zimebaki katika upande wa kusini wa Afrika.
In South Africa, you will see dark blue, which means that more than 75% of the people there still believe.
Afrika Kusini hapo mtaona rangi ya bluu inayomaanisha kuwa zaidi ya 75% ya watu bado wanaamini.
And if you go and you look across over there at the United States of America, you will see that more than half of the people in the United States still believe the Bible and the Word of God.
Na mkiangalia pia hapo Marekani mtaona kwamba zaidi ya nusu ya watu huko Marekani bado wanaiamini Biblia na neno la Mungu.
So the United States
Kwa hiyo Marekani
is the last bastion of Protestantism where the entire plethora of truths that were gathered in the Reformation and post-Reformation are still present.
ni ngome ya mwisho ya Uprotestanti, ambapo kiasi kikubwa cha kweli zilizokusanywa wakati wa matengenezo na baada ya hapo zimetunzwa.
Why did the truth had to come from the United States of America?
Kwa nini kweli hizi zilipaswa kutokea Marekani?
Why?
Kwa nini?
If you go to Southern Africa with that vast Protestant population, why didn't it emanate from there?
Unapoenda Afrika Kusini kwenye idadi kubwa sana ya Protestanti, kwa nini hazikutokea pale?
Well, you see, the Southern Africans, they came with the same model of Europe, state and church, Calvinistic thinking, and they entrenched themselves with that mindset.
Sasa mnaona Waafrika Kusini walikuja na mbinu ile ile ya Ulaya ya kuunganisha dini na serikali, fikra za Calvin, na hivyo waligubikwa na fikra hizi.
They didn't have all these pearls of truth permeating through the minds of men.
Hawakuwa na lulu zote hizi za ukweli zikipenyeza katika fikra za watu. Sasa tuangalie hili vuguvugu la kundi hili la Wabaptisti.
So let's have a look at this Anabaptist movement.
Kwa hiyo suala lililoamsha hii vuguvugu halikuwa la ubatizo, bali serikali ya kiraia.
So the immediate issue creating the Anabaptist movement was not just baptism, but it was civil government. The two were related.
Mambo haya mawili yalihusisha.
To be baptized was a civil issue, and to refuse it tore a serious Christian society apart.
Kubatizwa lilikuwa suala la kiraia, na kukataa jambo hilo ilikuwa ni kujiondoa kwenye jamii ya Kikristo.
If you were going to be baptized as an adult, as a free thinker, deciding for yourself what you want to believe, you were at odds with the state.
Kama unaenda kubatizwa ukiwa mtu mzima mwenye fikra huru, unayeamua mwenyewe unachotaka kuamini, utakuwa kinyume na dola.
The state could not afford it because there would be insurrection.
Dola haitaweza kustahimili kwa sababu kutakuwepo na ghasia, kutakuwa na mpasuko.
There would be disunity. The state enforced one mindset.
Dola ililazimisha aina moja ya fikra.
You were either Lutheran, or you were Catholic, or you were Calvinistic, or you were whatever you were, the state was the one that determined.
Kama wewe ni Mlutheri au Mkatoliki au mfuasi wa Calvin au vyovyote vile ulivyo, dola ndiyo iliyokuwa inaamua.
So some of the radicals wanted to totally self-govern the church, free of government interference.
Baadhi ya watu walitaka kanisa lijitawale bila kuingiliwa kabisa na serikali.
And one wintry evening in a nearby village, the radicals met.
Na jioni moja karibu na kijiji jirani, watu hawa walikutana
These people were called radicals, and baptized each other, and that's where the name rebaptizer or Anabaptist came from.
na wakabatizana wenyewe kwa wenyewe. Hapo ndipo neno kubatizwa tena lilipoanzia.
And what happened then?
Na nini kilichotokea baadaye?
Well, it was contrary to the state, so they were persecuted.
Walikuwa wameenda kinyume na serikali, kwa hiyo waliteswa, walitafutwa na mamlaka za Kikatoliki na kuteswa.
They were hounded. They were hounded by the Roman Catholic authorities. They first executed Michael Sattler.
Walianza kumnyonga Michael Satra, kisha wakaendelea kuwanyonga wengine.
Then they started executing the others.
Na kama una kitabu cha kioo cha wafiadini, moja ya vitabu vinavyoelezea mateso na mauaji ya watu wangapi?
And then if you have a look at the Martyr's Mirror, one of the books describes the persecution and execution of how many? Thousands of Anabaptists in various parts of Europe between 1525 and 1660.
Maelfu ya kundi hili la Wabaptisti katika maeneo mbalimbali Ulaya kati ya mwaka 1525 mpaka 1660.
Thousands.
Maelfu ya watu. Na tangazo gani wauaji hawa walilitoa?
And what was the way in which they were executed? Well, the decrees were, if you want to be baptized again, we'll baptize you.
Vema, agizo lilikuwa kwamba kama unataka kubatizwa tena, tutakubatiza.
We'll drown and make sure that you stay baptized forever.
Tutakuzamisha majini ili uweze kubatizwa milele.
And so persecution broke out.
Kwa hiyo mateso yalilipuka.
The Protestant persecuted, the Catholics persecuted.
Waprotestanti waliteswa na Wakatoliki waliteswa. Hii ni picha ya Baptist wa Kiholanzi akichoma moto Anneken Hendricks ambaye alishtakiwa kwa uzushi.
This is the burning of the Dutch Anabaptist Anneken Hendricks, who was charged with heresy.
Kwa hiyo hii ndiyo amri iliyotolewa.
So these were the decrees that were issued. Whereas it is ordered and provided in common law that no man having once been baptized according to Christian order shall let himself be baptized again or for the second time, nor shall he be baptized any such.
Imeamriwa kwamba kama ilivyo katika sheria zetu, hakuna mtu ambaye atabatizwa tena kama amekwisha kubatizwa kulingana na taratibu za Kikristo, wala hakuna atakayeruhusiwa kumbatiza mwingine wa namna hiyo,
And And especially it is forbidden in the imperial law to do such on pain of death.
Hivyo imepigwa marufuku na sheria, na kufanya hivyo ni kukabiliana na maumivu ya kifo.
On discovery, every Anabaptist and rebaptized man and woman of the age of reason shall be condemned and brought from natural life unto death by fire, sword, and the like, according to the person without proceeding by the inquisition of the spiritual judges.
Na ikigundulika, kila mtu mwanaume au mwanamke ambaye amebatizwa tena au amebatizwa nje ya utaratibu atahukumiwa na kuondolewa katika maisha ya asili mpaka kifo cha moto, upanga au vyovyote kulingana na mtu bila hata uchunguzi wa maamuzi ya kiroho.
And these were the Protestant nations.
Na haya yalikuwa mataifa ya Kiprotestanti. Maelfu kwa maelfu walichinjwa.
Thousands upon thousands were slaughtered. Martin Luther first tried to say, Christians fight only with the word against the devil's teaching and work.
Martin Luther alijaribu kusema, Wakristo wanapigana kwa neno pekee dhidi ya mafundisho na kazi za Ibilisi.
I preach and speak and write, but I will force and drive no one, for faith must be willing and unconstrained.
Nitahubiri, nitanena na kuandika, lakini sitamlazimisha wala kumsukuma yeyote, maana imani lazima iwe hiari bila shuruti. Mafundisho ya kizushi kamwe hayawezi kupingwa kwa moto.
Heresy can never be resisted with fire.
Lakini hata katika wakati wake alipaswa kujisalimisha, na watu wake walichinjwa kwa maelfu.
But even in his days, he had to capitulate. And these people were slaughtered by the thousands. One of the Anabaptists that was very prominent.
Mmoja wa kundi hilo la Wabaptist, mtu maarufu sana.
Now remember, within the Anabaptist movement, you had those who stuck to Protestant principles, the Bible and the Bible alone.
Sasa kumbukeni kuwa ndani ya vuguvugu hili la Wabaptist walikuwemo na wale waliosimamia kanuni za Kiprotestanti, Biblia na Biblia pekee.
But you had fanatics that came in from every direction.
Lakini walikuwemo pia washabiki ambao waliingia kutoka kila upande. Kila ukweli uliopatikana, kila nukta ilipingwa.
Every truth was discovered. Every Jew was opposed.
Mmoja wao alikuwa Hans Hut, na Hans Hut alikuwa na wazo la kushangaza.
One of them was Hans Hut. And Hans Hut had a fascinating idea. He was a premillennialist.
Alikuwa mfuasi wa fundisho kwamba Kristo atakuja mara ya pili kabla ya miaka 1000, na yeye mwenyewe
He believed that Jesus Christ would come again before the millennium and that he himself would usher in that 1,000-year period and that he would destroy his enemies when he came.
ataianzisha hiyo miaka 1000, na kwamba atawaharibu maadui zake atakapokuja. Na kwanza, hilo sio wazo jipya, Waldensia tayari walikuwa nalo kabla.
And by the way, this is not a new idea. The Waldensians already had that idea. And he also believed in adult baptism.
Aliamini pia katika ubatizo wa watu wazima. Huu ulikuwa mwaka 1527.
This was in 1527.
Nakumbuka Martin Luther alitungika hoja zake kwenye mlango ule mwaka 1517.
Remember, Martin Luther nailed his thesis to that door in 1517. So he was just 10 years later.
Kwa hiyo ni kama miaka 10 tu baadaye. Na nini kilichomtokea?
And what happened to him?
Walikuwa na kikao huko Wittenberg, ambao ni mji wa Martin Luther, nchi ya Kiprotestanti hii, ajabu kubwa.
So they held a meeting in Augsburg, which is the town of Martin Luther, Protestant country. Unbelievable. And they put him on trial and then they put him into prison.
Wakamchukua na kumweka gerezani, akateswa vibaya.
And he was tortured horrendously.
Na aliteswa na kina nani?
By whom? By the Protestants.
Aliteswa na Waprotestanti.
By the Protestants. And then the fire broke out and he was asphyxiated.
Kisha moto ukaletwa na akachomwa mpaka kufa.
The next day they sentenced his dead body to death and they burned him.
Na siku iliyofuata waliuhukumu mwili wake na kuuchoma moto.
That is not much better than what they did to Wycliffe.
Hakuna tofauti na walivyomfanyia Wycliffe.
So this kind of attitude and this mindset occurred in both Catholicism and in Protestantism.
Kwa hiyo aina hii ya mtazamo na fikra hizi zilitokea katika Ukatoliki na Uprotestanti pia.
And here was the problem.
Na hapa kulikuwa na tatizo. Martin Luther alikuwa mtawa wa Kikatoliki kabla hajawa Mprotestanti, na alikuwa mtawa wa Agostino, na wafuasi wa Agostino waliamini katika mji wa Mungu
Martin Luther was a Roman Catholic monk before he became a Protestant, and he was an Augustinian monk. And the Augustinians believed in the city of God that the millennia would be set up when the church ruled.
kwamba milenia itaanza wakati kanisa litakapotawala. Kwa hiyo kanisa linapaswa kutawala pamoja na dola.
So the church had to rule together with the state. So this was the mindset.
Hizo ndizo zilizokuwa fikra zao.
And here comes a man and says, no, this is not going to happen.
Na hapa anakuja mtu anasema hapana, hilo halitatokea.
And so the only way to deal with it was to get rid of this mindset.
Na namna pekee ya kushughulika nalo ilikuwa kufuta mawazo hayo.
Hut accepted the teaching of Luther, but as early as 1524, he became disillusioned with the Lutheran teaching on baptism.
Huti aliyakubali mafundisho ya Luther, lakini kufikia mwanzoni mwa mwaka 1524 alichanganywa na fundisho la Luther la ubatizo.
And he strongly condemned Munster's doctrine of the sword.
Na alilaumu kwa nguvu zote fundisho la Munster la upanga.
So he was a pacifist.
Kwa hiyo alikuwa msuluhishi.
He was a Bible-based Anabaptist, not to be put in the same category as the fanatics.
Alikuwa Mbaptisti aliyejikita katika Biblia pekee, na hakuwa kwenye kundi la wale washabiki.
And he was a fervent believer in the imminent coming of Christ.
Aliamini sana katika ujio wa Kristo ulio karibu na kuyakubali mafundisho ya Biblia ya milenia inayoanza wakati wa ujio wa Yesu.
And he embraced the biblical teaching of the premillennial coming of Christ. So these ideas were present amongst the reformers, but they were persecuted.
Kwa hiyo hizi ni hoja zilizokuwemo miongoni mwa wanamatengenezo, lakini waliteswa. Kwa hiyo watu hawa walioteswa walifanya nini?
So what did the persecuted people do? They fled.
Walikimbia, walikimbilia katika maeneo ambayo hayakuwa na mateso kama hayo.
Where did they flee to? To areas where there was not such great persecution. So many of them fled from Germany to Dutch territories.
Kwa hiyo wengi walikimbia kutoka Ujerumani mpaka mipaka ya Uholanzi, na fikra hizo zilizagaa maeneo hayo miongoni mwa waumini wengine.
And the ideas were fermented there amongst other believers.
Na mtu mwingine mwaka 1527 alikuwa Oswald Great, ambaye ni Mjerumani Baptist na mtunzaji wa Sabato.
And another man, 1527, was Oswald Blake, who was a German Anabaptist and a Sabbatarian. These are not new issues.
Haya sio mambo mapya, haya ni mambo ya kale kabisa.
These are old thinking patterns, jewels discovered in the Bible.
Vito vilivyopatikana ndani ya Biblia.
And he penned an article on Sabbath, about the Sabbath.
Akaandika makala inayohusu Sabato,
And he said that it was to be restored.
na akasema kwamba Sabato inapaswa kurejeshwa tena.
He said there's also good evidence in his writing, which was lost but later reconstructed, that he strongly believed that Christ's second coming was to occur in the very near future.
Kuna ushahidi mwingine pia katika maandishi ambao ulipotea lakini ukatengenezwa tena, kwamba aliamini kwa nguvu zote kuhusu ujio wa mara ya pili wa Kristo, ya kwamba ulikuwa karibu na unaenda kutokea upesi.
So he had an expectation of the coming of Christ.
And later, he was arrested and imprisoned in Vienna in 1545, taken out at night and drowned because he was an Anabaptist in autumn 1546.
Na baadaye alikamatwa na kufungwa huko Vienna mwaka 1545, kisha akachukuliwa usiku na kuzamishwa majini kwa sababu alikuwa Mbaptisti majira ya vuri mwaka 1546.
So, what were these concepts that were placed into the minds of men of the persecuted ones?
Kwa hiyo zipi zilikuwa fikra za hawa watu walioteswa na kuuawa?
Premillennialism, the Sabbath issue, adult baptism, all of these hounded and persecuted in Europe.
Milenia na Kristo, suala la Sabato, ubatizo wa mtu mzima na yote haya walikamatwa na kuteswa huko Ulaya.
He argued either the Sabbath must be kept or all the other 9 commandments must also be rejected.
Alisema kuwa Sabato inapaswa kutunzwa au amri zote 9 zikataliwe.
Sunday, he said, was the Pope's invention and its abrogation is the devil's work.
Alisema kuwa Jumapili ilikuwa siku ya uvumbuzi wa Papa na sheria yake ilikuwa kazi ya Ibilisi.
Christ, he stated, has never broken or abolished the Sabbath, but instead he established it.
Kristo alisema kwamba hakuivunja wala kuitangua Sabato, kinyume chake aliitimiliza.
His purpose was not to break or abolish the Sabbath, but to confirm and adorn it.
Lengo lake halikuwa kuiondoa wala kuikomesha Sabato, bali kuithibitisha na kuipamba.
His teachings on the Sabbath spread to Moravia and even to Scandinavia.
Mafundisho yake kuhusu Sabato yalisambaa Moravia mpaka Skandinavia.
So these seeds were planted in the mind.
Kwa hiyo mbegu hizi za ukweli zilipandwa katika mawazo.
So today, about 4 million Anabaptists live in the world today.
Kwa hiyo leo takriban watu milioni 4 ulimwenguni ni Wabaptisti.
They're scattered all over the world.
Wametawanyika pande zote duniani, na wengi wao walitokea Marekani.
Most of them came to the United States of America, and the remnants of them are the Mennonites, the German Baptists, about 1.5 million, the Amish at around 300,000, and the Hutterites at 50,000.
Na masalio yao ni wa Mennonite, Wabaptisti wa Ujerumani ambao ni takriban milioni 1.5, Waamishi takriban 300,000 na Wahuta takriban 50,000.
These people are sitting in the United States of America with all of these mindsets, with many things that they might not have realized yet, many things which they had at that stage realized, and which they were prepared to die for, and for which they were prepared to give up home and countrymen, flee because they believed in a certain cause.
Na watu hawa walikuwa wakikaa Marekani wakiwa na fikira zote hizi, wakiwa na vitu vingi ambavyo pengine havikufahamika kabla, lakini kwa hatua hiyo vikafahamika. Na walikuwa wamejiandaa kufa kwa ajili hiyo. Walikuwa wamejiandaa kuyaacha makazi yao na nchi zao na kukimbia kwa sababu walikuwa na jambo wanaloliamini. Sasa Biblia inasema nini kuhusu hao wanaompenda Bwana, hao wanaotaka kumfuata kwa moyo wote kulingana na dhamiri zao?
Now, what does the Bible say about those who love the Lord and want to follow him with their whole heart according to their conscience? To how many generations will the Lord honor them?
Ni vizazi vingapi ambavyo Bwana atavirehemu? Je, Biblia haisemi kwamba ni maelfu elfu wampendao Bwana?
Doesn't it say to 1,000 generations of them that love me? Will God not eventually gather all the seeds of these together
Je, Mungu hatimaye hatawakusanya wazao wote pamoja na kuwaleta kwenye ukweli wote?
and bring them to a total truth? Martyr's Mirror or Bloody Theater, first published in Holland in the 1660s, tells the story of all these martyrs.
Kioo cha wafia dini au sinema ya damu, kitabu kilichochapishwa kwa mara ya kwanza huko Holland mwaka 1660, kinaelezea visa vya watu hawa wote.
Dirk Willem, the one who saved a man from drowning in an ice covered river.
Dirk Willems aliyemwokoa mtu aliyekuwa amezama katika mto wa barafu.
The man had fallen in, and because he turned back to help him, the man thanked him by arresting him and having him put to death.
Mtu huyu alikuwa ameangukia humo, na kwa sababu aligeuka kwenda kumsaidia mtu huyu, alimshukuru kwa kumkamata na kumfunga na kumuua kabisa.
Amazing.
Ajabu sana. Kwa hiyo baada ya Biblia, kitabu hiki cha sinema ya damu kimekuwa cha muhimu sana katika historia, katika maneno maarufu ya Amish na Mennonite.
So next to the Bible, this book, Martyr's Mirror, has historically been held as the most significant and prominent place in Amish and Mennonite homes. But then there was the negative side to the Anabaptists.
Lakini pia kulikuwa na upande hasi kwa hawa Wabaptisti.
And often, the negative side comes in, the whole movement and all the pearls of truth that might be in that movement are discarded.
Na mnajua mara nyingi upande hasi unapotokea, basi harakati nzima na ruru zote za kweli ambazo zinaweza kuwemo ndani ya hizo harakati zinapuuzwa, lakini hazipotei kamwe.
But they're never lost. God makes sure they don't get lost.
Mungu anahakikisha kwamba hazipotei.
So the Anabaptist congregations that later developed into the Mennonites and the Hutterite churches tended not to promote the manifestation of the Spirit.
Kwa hiyo ushirika wa Baptisti ambao baadaye ulipelekea kuanza kwa makanisa ya Mennonite na Wahuta haukuhamasisha udhihirisho wa Roho. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wakizunguka wakicheka na kuendelea kwenda.
These people were rolling and giggling and laughing and carrying on. Do we have manifestations like that in the world today?
Je, tunao udhihirisho kama huu katika dunia ya sasa?
Now, why are they so readily accepted today when in the past they were regarded as abhorrent and the people were persecuted and destroyed, together with truths that put church and state in jeopardy?
Sasa kwa nini leo haya yanapokelewa kwa urahisi, wakati katika kipindi kilichopita yalichukuliwa kama machukizo na watu waliteswa na kuharibiwa, pamoja na kweli ambazo ziliweka kanisa na serikali hatarini? Kwa hiyo Wabaptisti walisisitiza kuhusu ibada huru ya uwepo wa Roho Mtakatifu, kwamba lazima iwepo na iamriwe kulingana na maandiko.
The Anabaptists insisted upon the free course of the Holy Spirit, yet still maintained it must be judged according to Scripture. Well, some interesting points.
Kwa hiyo kuna baadhi ya pointi za kuvutia hapa.
So many governments and religious leaders, both Protestant and Catholic, considered voluntary church membership as dangerous.
Viongozi wengi wa dini na serikali, wote wa Kiprotestanti na Kikatoliki, waliochukulia wanachama wa kanisa kama hatari.
And the Munster Rebellion and all of these issues just confirmed them in this.
Na uasi wa Munster na masuala yote haya yaliwathibitishia hayo.
So the Mennonites and remnants, they fled.
Kwa hiyo Wamennonite na wengine waliosalia walikimbia.
Now, where does the word Mennonite come from?
Sasa hili neno Mennonite lilitoka wapi?
It comes from Menno Simons, and he was the one who penned most of the doctrine.
Lilitoka katika jina la mtu anayeitwa Menno Simons. Huyu ndiye aliyeandika mafundisho mengi sana.
And they believed in the ministry of Jesus.
Na waliamini katika huduma ya Yesu, na walikuwa wapinzani wakubwa wa Katoliki.
They were strongly anti-Catholic. And over the years, the Mennonites have become known as one of the historic peace churches because of their commitment to pacifism.
Na kwa miaka mingi Wamennonite wamefahamika kama makanisa ya amani ya kihistoria kwa sababu ya kujitolea kwao katika masuala ya usuluhishi.
They said, we will not take up arms, We will not kill other people.
Walisema, hatutachukua upanga, Hatutaua watu wengine. Kufanya hivyo ni kinyume na Biblia.
It's not biblical to do so. So these ideas were also amongst these Anabaptists.
Kwa hiyo fikra hizi zilikuwemo pia miongoni mwa Wabaptisti.
Now, it's interesting what they did to these poor people.
Sasa kitu walichofanya kwa watu hawa kinavutia sana.
So if the early history of Mennonites started with the Anabaptists in the German and Dutch-speaking parts of the world, and they rejected, of course, infant baptism.
Historia ya awali ya Wamennonite inaanzia na Wabaptist waliokuwa wanaongea Kijerumani na Kiholanzi katika sehemu za Ulaya ya Kati, na walikataa ubatizo wa watoto wachanga. Na Menno Simons alifundisha kwamba mtazamo wa jumla kuwa ulimwengu utashindwa kwa upanga ili kukubaliana na Ukristo ulikuwa uongo, na yeye aliamini katika ujio wa Kristo mshindi katika hukumu.
And Menno Simons taught that the general view that the world will be subdued by the sword to conform to Christianity was wrong, and he believed in the personal return of the triumphant Christ in judgment. And he wrote, on the contrary, the scriptures clearly testify that the Lord Christ must first come again before all his enemies are punished.
Na aliandika hivi: kinyume chake, maandiko yanaelezea wazi kwamba Bwana Yesu lazima aje tena kabla maadui zake wote hawajaadhibiwa.
Therefore, let every person beware and observe the scripture carefully, and he shall see that the Lord himself will destroy at his coming all his enemies.
Kwa hiyo hebu kila mmoja awe mwangalifu na achunguze maandiko kwa umakini, na ataona kwamba Bwana mwenyewe atangamiza katika ujio wake maadui zake wote.
Are there people in this audience today that believe this?
Je, kuna watu leo katika kusanyiko hili wanaoliamini hili?
Dietrich Phillips then expanded and he said, law and gospel go together.
Kisha Dietrich Phillips akaipanua zaidi akasema, sheria na Injili vinaenda pamoja. Mtazamo wa maandiko juu ya ubatizo na meza ya Bwana, kutawadhana miguu, utengano wa kiinjili na upendo kwa mtu na mwenzake, kuzitunza amri zote za Mungu.
Scriptural views on baptism and the Lord's Supper, foot washing, evangelical separation and love for one another, keeping all the commandments of God. Christians will be persecuted, but should persecute no one.
Wakristo watateswa lakini hawapaswi kumtesa yeyote.
Is that interesting theology?
Je, hii si teolojia ya kuvutia?
This mindset did not fit into Europe.
Mtazamo huu haukukubalika Ulaya.
The final Reformation could never begin in Europe.
Matengenezo ya mwisho yasingeweza kuanzia Ulaya.
It had to begin elsewhere, where all of these seeds of thought could be preserved.
Yangepaswa kuanzia kwingine popote ambapo mawazo yote haya yangeweza kuhifadhiwa.
So while the Mennonites in colonial America were enjoying considerable religious freedom, their counterparts in Europe continued to struggle with persecution and temporary refuge under certain ruling monarchs.
Wakati wa Mennonite wakiwa ndani ya koloni Marekani wakifurahia uhuru wa kidini, wenzao huko Ulaya waliendelea kupambana na kukumbwa na mateso na kukimbilia katika baadhi ya falme kujificha.
It's interesting, when they were pacifists, they didn't take part in military actions.
Inavutia kwamba walikuwa wasuluhishi na kwa hivyo wasingekuwa sehemu ya majeshi.
So what the governments did, where they didn't persecute them too severely, they gave them farmland which was useless.
Kwa hiyo ambacho serikali ilifanya, ambapo hawakuwatesa sana, waliwapatia mashamba ambayo hayakuwa na rutuba yoyote.
But they were such hardworking people that they repaired the soils and they eventually produced crops and maintained themselves.
Lakini walikuwa na bidii sana kiasi kwamba walirutubisha udongo na hatimaye wakastawisha mazao na kujihudumia.
And when the soil had been improved, the government kicked them off the land, took it away, and gave them another bad piece of land.
Na wakati udongo ulipokuwa umeboreshwa, serikali iliwafukuza ikawachukua kuwapeleka katika kipande kingine cha ardhi isiyo na rutuba.
So eventually, they came to the shores of the United States of America, where they had more freedom.
Kwa hiyo hatimaye walifika kwenye pwani za Marekani ambako walikuwa na uhuru zaidi.
Now, many of these groups were persecuted in Europe.
Sasa wengi katika makundi haya waliteswa huko Ulaya.
Why is it that some of these groups were allowed to have more freedom in the United States of America?
Na kwa nini baadhi ya makundi haya yalikuwa na uhuru zaidi huko Marekani?
And this is where history becomes fascinating.
Na hapa ndipo historia inapozidi kuvutia zaidi.
Some of these ruling monarchs, they were tyrannical in their own countries on the mainland, allowed latitude and freedom for these people to do their thing.
Baadhi ya wafalme hawa waliokuwa wanyanyasaji katika nchi zao waliruhusu uhuru kwa watu hawa ili wafanye mambo yao.
Why?
Kwa nini?
Well, you see, when North America was being colonized, there were different nations that wanted to be involved.
Vema, tunaona kuwa hata Marekani ya Kaskazini ilikuwa imetawaliwa. Kulikuwa na mataifa tofauti yaliyotaka kuhusishwa.
The French were here.
Wafaransa walikuwepo hapa, nao walitaka kuhusishwa.
They were involved. The British were here.
Waingereza pia nao walikuwepo, pamoja na Wahispania pia.
The Spanish were here.
Kwa hiyo kulikuwa na tatizo.
And so there was a problem. You had to have people populate this new country.
Ilikuwa lazima wawepo watu wa kuijaza hii nchi mpya.
And if you're going to kill them all, then what was the point?
Na kama unataka kuwaua wote, sasa maana yake ni nini?
And so these princes and these kings allowed them certain freedoms in order to populate a certain area so that they could claim for themselves.
Kwa hiyo hawa wakuu na wafalme waliwaruhusu kuwa huru ili waweze kuzaliana na kulijaza eneo fulani ili kusudi wadai ya kwamba ni eneo lao.
So here's a wisdom.
Kwa hiyo hapa kulikuwa na busara.
The earth opened up and allowed these people to spread, even though had they stayed in their own continents, they would have been destroyed for what they believed.
Dunia ilifunguka na kuwaruhusu watu hawa kusambaa. Japokuwa kama wangebakia katika mabara yao wangeharibiwa kutokana na kile walichokiamini.
So the vast majority of Anabaptists of Swiss, South German ancestry today live in the United States and Canada.
Kwa hiyo idadi kubwa ya Baptisti wa Uswisi na Ujerumani ya Kusini wanaishi mpaka leo katika nchi ya Marekani na Kanada.
Mennonite theology, what did they believe?
Teolojia ya Wamennonite waliamini nini hawa?
They believed in salvation through faith in Jesus Christ, the authority of the Scriptures, baptism, the Lord's sacrament understood as a symbol.
Waliamini katika wokovu kwa imani kupitia Kristo Yesu, mamlaka ya maandiko, ubatizo wa watu wazima, meza ya Bwana ilikuwa ni ishara. Kwa maneno mengine, waliamini yale yote ambayo wana matengenezo waliamini.
In other words, they believed what the Reformers believed. They believed in the breaking of bread, the separation from the shunning of abominations of the Roman Catholic Church.
Waliamini katika kuuvunja mkate, kujitenga na machukizo yote ambayo waliyaita kuwa ni ya kanisa Katoliki.
They had believers' baptism, they had pastors in the church and not priests, renunciation of the sword, and renunciation of the oath, swearing to prove something.
Waliuamini ubatizo wa maji mengi, walikuwa na wachungaji kanisani, sio mapadri. Waliukataa upanga, wakakataa viapo vya kuapa ili kuthibitisha jambo fulani.
So they were fascinating.
Kwa hiyo walikuwa wanashangaza sana, na watu wengi waliishi katika zama za zamani wakiamini kuwa kujichanganya na dunia ilikuwa ni hatari sana, na hatimaye waliunda vikundi vidogo vidogo na kuungana pamoja, na ulimwengu uliwachukulia kama watu wa pekee.
And some of them stayed back in the old era and believed contamination with the world was dangerous, and eventually they formed little groups and stuck together, and the world considered them as peculiar. But God remembers their suffering, and God remembers the ideas that they put into the world.
Lakini Mungu alikumbuka masumbufu yao, na Mungu alikumbuka yale mawazo ambayo waliyaleta na kuyaweka ulimwenguni.
Now, the evangelical battles in England were also fascinating.
Sasa vita vya makanisa ya Kiinjili huko Uingereza navyo vilikuwa vya kuvutia.
If you have a look at the disputations between Thomas More and Tyndale, who translated the Bible, of course, Tyndale never aligned himself with the Anabaptists, but he did accept the memorial supper.
Ukiangalia mdahalo kati ya Thomas More na Tyndale aliyetafsiri Biblia, Tyndale hakujifungamanisha na Wabaptist, lakini alikuwa anakubaliana na ukumbusho wa meza ya Bwana.
He refuted purgatory, and he believed, like Luther, soul sleep.
Alikataa purgatory na aliamini kama Luther kwamba mtu akifa amelala.
And Tyndale had a friend by the name of John Frith, and he wrote on the Sabbath.
Tyndale alikuwa na rafiki yake aliyeitwa John Frith aliyeandika kuhusu Sabato. Kila fursa kwa ajili ya kweli hizi ilikuwepo, lakini walinyanyaswa Ulaya.
Every opportunity for these truths was available, but they were suppressed in Europe. So the only place where these truths could grow and spread between population groups was here in the United States, in this North American continent.
Kwa hiyo nchi pekee ambayo kweli hizi zingekuwa na kusambaa kati ya makundi ya watu ilikuwa ni nchi ya hapa Marekani, katika bara hili zima la Marekani.
So Frith wrote on the Sabbath, the Jews have the word of God for their Saturday, since it is the seventh day.
Kwa hiyo John Frith aliandika kuhusu Sabato. Wayahudi wanalo neno la Mungu kwa ajili ya Jumamosi yao, kwa maana ni siku ya saba, na waliamriwa kuitunza siku ya saba ya wiki, lakini sisi hatuna neno la Mungu pamoja nasi, bali lipo kwingine, kwa sababu hatuitunzi siku ya saba kama Wayahudi wanavyofanya, bali tunaitunza siku ya kwanza ambayo haikuamriwa na sheria ya Mungu.
And they were commanded to keep the seventh day solemn. And we have not the word of God for us, but rather against us. For we keep not the seventh day as the Jews do, the first, not commanded by God's law. So these are not new truths that were discovered here at the end of time.
Kwa hiyo hizi sio kweli ambazo zinapatikana katika siku za mwisho tu, bali ni kweli ambazo zilikuwemo katika fikra za watu.
These were truths that were placed into the minds of people.
Kwa hiyo John alikuwa askofu wa Kiprotestanti Mwingereza, kisha akawa mfiadini kwa sababu ya imani yake.
And so he was an early Protestant English priest, and he became a martyr for what he believed. And
Na katika kitabu cha wafiadini, John Frith anatajwa kuwa alikuwa kijana mdogo aliyetambuliwa kwa utauwa, akili na maarifa.
Foxe's Book of Martyrs, Frith was a young man noted for his godliness, intelligence, and knowledge in a secular world. He could have grown to any height he wished, but he chose instead to serve the church and work for the benefit of others, not for himself.
Katika dunia isiyo ya kidini angeweza kupanda mpaka katika kimo alichopenda, lakini badala yake alichagua kutumika kanisani na kufanya kazi kwa faida ya wengine na sio ya kwake mwenyewe.
But because he didn't believe like the rest, he was put to death.
Lakini kwa sababu hakuamini kama wengine, aliuawa.
The opinions for which men go to war, he said, aren't worth the terrible tragedies that they make.
Sababu zinazowafanya watu waende vitani sio za kutisha kama majanga wanayosababisha vitani.
Let there be no longer any question amongst us of Zwinglians or Lutherans, for neither Zwingli nor Luther died for us, and we must be one in Christ Jesus.
Hebu kati yetu yasiwepo masuala ya watu wa Zwingli wala wa Luther, kwa sababu wote Zwingli na Luther hawakufa kwa ajili yetu, na sisi lazima tuwe wamoja katika Kristo Yesu.
Mankind has been longing to be one with Christ Jesus from the earliest of times.
Wanadamu wamekuwa wakitamani kuwa wamoja katika Yesu Kristo tangu siku za awali sana.
So what got John killed was his fervor he had done for one of his Protestant hearers while still free.
Kwa hiyo kilichopelekea kifo cha John ni msaada aliyokuwa ameutoa kwa moja ya wasikilizaji wake wa Kiprotestanti alipokuwa bado huru.
Someone said to him, please write down what you believe.
Mtu mmoja alimwambia, tafadhali andika kile unachokiamini.
And he did. He wrote down what he believed on the Lord's Supper, and he was burned at the stake for that.
Akafanya hivyo. Aliandika kile alichoamini katika Pasaka ya Bwana na akachoma moto kwa ajili ya hilo.
Another one who believed in the doctrine of soul sleep was Frith himself and Milton.
Mtu mwingine aliyeamini katika kufa kwa roho ni John Milton, ambaye pia alikuwa mwandishi wa kitabu cha Paradiso Iliyopotea, na alikuwa mshairi wa Kiingereza kama mnavyojua, na aliandika miaka 1600 huko katika nchi yake, na aliandika hivi kwamba roho ya mtu inapaswa kujitenga na mwili ili kuweza kuwa na uwepo unaojitegemea na ulio kamili.
And Milton is, of course, the author of Paradise Lost. And he was an English poet, as you know, and he wrote at this time in the 1600s there on the mainland. And he wrote that the spirit of man should be separate from the body so as to have a perfect and intelligent existence independent of it is nowhere said in Scripture.
Hili ni fundisho ambalo halipo popote ndani ya Biblia na linapingana na asili na akili pia.
And the doctrine is obviously at variance both with nature and reason. If it be true that the soul, as well as the body, sleeps till the day of resurrection, no stronger argument can be raised against the existence of purgatory.
Na ikiwa kweli kuwa roho pamoja na mwili hulala mpaka siku ya ufufuo, basi hakuna hoja yenye nguvu inayoweza kutolewa dhidi ya uwepo wa purgatory.
And in 1648, what did they do?
Na mnamo mwaka 1648 walimfanya nini?
Because people believed this doctrine, even their great poets like John Milton, Parliament enacted a law ordering imprisonment for everyone holding the view that the soul of man dieth or sleepeth when the body is dead.
Kwa sababu watu waliamini fundisho hili. Hata watunga mashairi wakubwa kama John Milton, bunge lilitunga sheria iliyoagiza kumfunga yeyote ambaye angeshikilia mtazamo huo kwamba roho ya mwanadamu inakufa au inalala wakati mtu anapokufa.
Didn't Protestants persecute Protestants just as much Catholics persecuted them?
Je, Waprotestanti hawakuwatesa Waprotestanti wenzao kama vile vile ambavyo Wakatoliki walifanya?
So where do these thoughts finally find fertile soil?
Kwa hiyo fikra hizi hatimaye zilipata wapi udongo wenye rutuba?
The other issue, of course, was congregationalism.
Swala lingine lilikuwa la ushirika.
One of the greatest issues is the separation of church and state.
Moja ya hoja kubwa kabisa ilikuwa ile ya kutenganisha kanisa na serikali.
So attempts to separate church and state were ruthlessly crushed in England.
Kwa hiyo jaribio la kutenganisha kanisa na serikali lilipingwa vikali huko Uingereza.
And it started with a man called Robert Brown, who decided that church and state should be separate, pleading for a ministry of eldership only, which would preach the word purely, celebrate the sacraments sincerely, exercise discipline with the assent of the whole congregation, and permit Christ to rule and reign in his church by the scepter of the word only.
Na lilianza na mtu aitwaye Robert Brown aliyedai kwamba kanisa na serikali lazima vitengane, akisihi kwamba huduma iwe ya wazee wa kanisa pekee ambao watahubiri neno safi, wakisherehekea sakramenti kwa dhati, wakitunza nidhamu na kuithibitisha kwa kongamano zima, na kumruhusu Kristo kuongoza na kutawala katika kanisa lake kwa fimbo ya neno lake pekee.
And then two preachers followed up on this.
Kisha wahubiri wawili walifuatia, Henry Barrow na John Greenwood.
Their names were Barrow and Greenwood. And they said that we must walk in the ordinance of God according to his word.
Walisema tunapaswa kutembea katika maagizo ya Mungu kulingana na neno lake.
What happened to them?
Ni nini kilichowatokea?
They were executed at Tyburn in April 1593, and their associate John Perry was hanged a month later.
Waliadhibiwa kifo, wote wakafa mnamo Aprili 1593 huko Tyburn, na mwenzao John Penn alitungikwa mtini mwezi mmoja baadaye.
And here are two pictures in the glass windows.
Na hizi ni picha mbili ndani ya vioo ambapo Barrow na Greenwood walikataa kufanya mwafaka na imani yao au kukubaliana na Uanglikana, na kama matokeo walikufa mnamo mwaka 1593 wafia imani katika ushirika wa Uingereza.
Barrow and Greenwood refused to compromise their belief or conform to Anglicanism, and as a consequence they died in 1593, martyrs for their belief in English Congregationalism.
Kanisa lazima liamue. Watu lazima wawe na uhuru wa dhamiri.
People must have freedom of conscience. And eventually, the Baptists evolved.
Na hatimaye kundi lingine jipya la Wabaptisti liliinuka.
This was a totally new movement.
Hili lilikuwa vuguvugu jipya kabisa.
They claimed that they are not associated with the early Baptists anymore, but the ideas of the Anabaptists had permeated through society.
Walidai kwamba hawaendani na wale Wabaptisti wa awali, lakini mawazo ya Wabaptisti wa awali yalikuwa yamepenya katika jamii. Kwa hiyo kundi hili jipya la Wabaptisti linaweza kuonekana kuanzia mwaka 1609 huko Amsterdam, ambapo mmoja wa Waingereza waliojitenga John Smith alianza kuhubiri.
So the earliest Baptists can be traced to 1609 in Amsterdam, where one of the English separatists, John Smith, started preaching this.
Sasa hawa waliojitenga walimaanisha nini?
Now, what was the separatists? The separatists were people who believed the Church of England didn't go far enough with the Reformation.
Hawa walikuwa wale walioamini kwamba kanisa la Uingereza halikwenda kiasi cha kutosha katika matengenezo, halikufika lilikopaswa kufika.
They'd stopped.
Na baadhi waliamini kama wale wa Puritan kwamba tunapaswa kubadili mfumo wa kanisa kuanzia ndani.
And some believed, like the Puritans, we have to change the church from within. And the separatists believed nothing can be done, they want change, so they separate.
Na hawa waliojitenga waliamini kwamba hakuna kinachoweza kufanyika, walihitaji mabadiliko, kwa hiyo wakajitenga.
So of course they were hounded and persecuted, and they fled to Holland.
Kwa hiyo kiukweli walikuwa wanatafutwa na kuteswa na wakakimbilia Haran, na hapa ndipo John Smith alipohubiri.
And this is where John Smith then preached. And there were two groups. The one is called the General Baptists, considered Christ's atonement to extend to all people, and the particular Baptists believed that it extended only to the elect.
Na yalikuwepo makundi mawili. Kundi moja liliitwa Wabaptisti wa jumla, walioamini kwamba upatanisho wa Kristo unaenda kwa watu wote. Na kundi la pili lilikuwa linaitwa Wabaptisti maalum, walioamini kwamba upatanisho huu ni kwa wateule pekee.
So there were two groups of Baptists.
Kwa hiyo yalikuwepo makundi mawili.
So the general ones believed, not like Calvin, in predestination, but believed that Christ died for everyone.
Kundi lile la wale wa Baptisti wa jumla ambao hawakuamini kama Calvin,
And the particular ones, no, he died only for a particular few.
na wale wa kundi maalum wao waliamini ya kwamba alikufa kwa ajili ya watu fulani.
They were Calvinists.
Hawa walikuwa wafuasi wa fundisho la Calvin, na mawazo haya yakaanza kusuguana katika maeneo mengi, na watu kama Thomas Helwys waliunda ombi maalum la Kibaptisti kwamba kanisa na serikali vinapaswa kutengana katika muktadha wa sheria.
And these ideas started rubbing up against each other in these areas. And people like Thomas Helwys formulated a distinctively Baptist request that the church and the state be kept separate in matters of law. So the Baptists were one of the foremost groups that evolved saying church and state must be separate.
Kwa hiyo Wabaptisti ni miongoni mwa makundi ya awali kabisa kudai kwamba kanisa na dola vinapaswa kutengana.
And then Roger Williams established the first Baptist congregation in the North American colonies in the 18th and 19th century.
Ndipo Roger Williams akaanzisha kongamano la kwanza la Kibaptisti huko katika makoloni ya Marekani ya Kaskazini katika karne ya 18 na 19. Kwa hiyo hili ni vuguvugu la mwishoni kabisa.
So this is a very late movement. So modern churches, modern Baptist churches trace their history to the English separatists, and John Smith is believed to have been the first one to be labeled Baptist.
Kwa hiyo makanisa ya sasa ya Kibaptisti yanaifuata historia hii kuanzia Uingereza kwa wale waliojitenga, na John Smith anaaminika kuwa mtu wa kwanza kutajwa kuwa Baptisti wa kundi hili la mwisho.
Now these thoughts, adult baptism, separation of church and state, were not very popular on the mainland.
Kwa hiyo fikra hizi, ubatizo wa mtu mzima, kutenga kanisa na dola, hayakuwa maarufu tena Ulaya, yalihamia Marekani.
They moved to the United States of America. So Puritans wanted to change the church from within.
Kwa hiyo Wapuritani walitaka kubadili mfumo wa kanisa kuanzia ndani, na hawa wafuasi wa kujitenga walitaka kubadili wakitokea nje.
Separatists wanted to change it from the outside. The Great Awakening energized the Baptist movement in the United States of America, and the Baptist community experienced spectacular growth.
Mwamko mkubwa uliotokea huko Marekani ulilitia nguvu vuguvugu hili la Kibaptisti, na jumuiya ya Wabaptisti ilipata uzoefu mkubwa wa ukuaji wa haraka.
And the Baptists became the largest Christian community in many southern states, including amongst the black population.
Na kwa hivyo jumuiya ya Wakristo wa Baptisti ikawa kubwa katika majimbo ya kusini, yakiwemo maeneo ya watu wengi weusi.
So the largest denomination in the United States today is the Baptist denomination.
Kwa hiyo dhehebu kubwa leo nchini Marekani ni dhehebu la Wabaptisti.
And isn't that fascinating that this mindset should be in the North American continent, virtually having been hounded out of Europe?
Na vipi, haishangazi kuona kwamba mawazo haya yote yangekuwa katika bara la Marekani ya Kaskazini baada ya kufukuzwa huko Ulaya,
The Confession of Faith, they aligned themselves with the Westminster Confession of Faith.
kuikiri imani na kuona kwamba walijiunga na maungamo ya imani ya Westminster.
Their view on the Pope was that he was the Antichrist, the man of sin, the son of perdition that exalts himself in the church against Christ.
Mtazamo wao kwa Papa ulikuwa kwamba Papa ni mpinga Kristo, ni mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ajiinuaye mwenyewe kanisani kinyume na Kristo.
But you had these two views, the General Baptists and the particular Baptists.
Lakini kulikuwa na hii mitazamo miwili, Wabaptisti wa jumla na Wabaptisti maalum.
They believed in eschatology, end-time events.
Waliamini katika matukio ya wakati wa mwisho. Walikuwa na huu mgawanyiko kati ya wafuasi wa Calvin na wale wa Arminia ambao tutauongelea baadaye.
They had this divide between Calvinism and Arminianism, which we will talk about.
And some of them believed in speaking in tongues, some of them did not.
Na baadhi yao waliamini katika kunena kwa lugha na wengine hawakuamini hilo.
Some of them were dispensationalists, some of them were not.
Baadhi yao waliamini unyakuo kabla ya dhiki kuu, baadhi hawakuamini hilo.
So there were a whole host of ideas conflicting with each other within the Baptist movement.
Kwa hiyo kulikuwa na lundo la mawazo na mitazamo iliyopingana yenyewe kwa yenyewe ndani ya vuguvugu hili la Kibaptisti. Kwa hiyo hapa kuna funzo kutoka katika mateso ya hawa Wabaptisti wa Kiingereza.
So here's a lesson from the English Baptist persecution. So the Baptist movement had emerged from the womb of British Puritanism and from 7 congregations in London.
Vuguvugu hili la Wabaptisti lililoanza kutoka kwa Wapuritan Waingereza na kutoka kwenye makusanyiko 7 huko Uingereza mwaka 1644, baadaye yaliongezeka mpaka kufikia 130 mnamo mwaka 1660.
In 1644, they grew to about 130 in 1660. But with the death of Cromwell in 1658, there was a growing fear that this separatist movement was going to be a problem.
Lakini baada ya kifo cha Cromwell mwaka 1658 kulikuwa na hofu inayokuwa ikiashiria kwamba harakati hii ya kujitenga ilikuwa inaenda kuwa tatizo kubwa.
And so they started persecuting these people, and they enacted laws against them.
Kwa hiyo walianza kuwatesa watu hawa na kuwatungia sheria kali. Kwa mfano, sheria ya shirika
For example, the Corporation Act, which said that you had to swear to the supremacy of the English monarch.
ambayo ilisema kwamba unapaswa kuapa kwenye mamlaka ya ufalme wa Uingereza, na ile sheria ya sare ya mwaka 1662.
And then the Act of Uniformity in 1662, worship in England and Wales had to be done according to the Book of Common Prayer.
Ibada za Uingereza na Wales zinapaswa kufanyika kulingana na kitabu cha sala ya pamoja.
What was the Book of Common Prayer?
Kitabu cha sala ya pamoja kilikuwa kipi?
The early Protestant reformers, their prayers had been written down in the Book of Common Prayer.
Sala za wanamatengenezo wa awali wa Kiprotestanti zilikuwa zimeandikwa katika kitabu cha sala ya pamoja.
Latimer, Ridley, Cranmer, all of those people.
Latimer, Ridley, Cranmer na watu wote hao, na uliruhusiwa kutamka maombi yao pekee kwa sababu hao ndio watu pekee waliokuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu.
You were only allowed to say those prayers because only those people had been inspired by the Holy Ghost. Anybody else who dared to say a prayer of his own to God, I mean, this was sacrilege.
Mtu yeyote ambaye angediriki kutaja maombi yake mwenyewe kwa Mungu, huo ulikuwa ni unajisi.
And 5-Mile Act, that you were not allowed to preach your doctrine within 5 miles of any town or city, or the Second Countertile Act, pretense of any exercise of religion in any other name.
Na sheria ya maili 5 kwamba haikuruhusiwa kuhubiri mafundisho yako ndani ya maili 5 za mji wowote au jiji lolote. Na sheria ya kuzuia mikutano ya siri ya kidini ilisema yeyote atakayefanya shughuli za kidini kinyume na malengo ya kanisa la Uingereza atatozwa faini ya shilingi 5, na hatimaye watu hawa walifungwa.
So you were fined 5 shillings, and eventually these people were arrested.
Kwa hiyo tunaweza kupata kisa kingine cha huyu Mbaptisti aliyeitwa John Bunyan, aliyeandika kitabu cha Maendeleo ya Msafiri, moja ya vitabu vilivyosomwa sana duniani.
Well, let's look at just one Baptist story, and that's John Bunyan, who wrote Pilgrim's Progress, one of the most read books in the world.
Na alikuwa mmoja wa Baptisti wa kwanza kukamatwa kwa sababu ya kuhubiri.
And he was one of the first Baptists arrested for preaching.
Na kosa lake lilikuwa lipi?
And what was his crime?
Lilikuwa tu kuihubiri Injili.
That he thought he must preach the gospel. And that he didn't say the prayers only in the common book of prayer, but said his own prayer to God.
Na hakusema kwamba maombi yaliyoko katika kitabu cha sala kwamba ndiyo maombi pekee kwa Mungu. Je, kweli hilo lingemfanya pelekwe gerezani?
Good grief, you had to go to jail for that. So he was sentenced, and he was put on trial, and he was accused of having broken the Elizabethan Act, and he wasn't educated, so how can a commoner, a mechanic, start preaching?
Kwa hiyo alihukumiwa na aliteswa na akashtakiwa kwa kuivunja sheria ya Elizabeth, na hakuwa msomi. Kwa hiyo inawezekanaje mtu wa kawaida asiye msomi aanze kuhubiri? Hilo halikuweza kukubalika.
That's unheard of. But Bunyan had a higher loyalty than obedience to an earthly monarch.
Lakini Bunyan alikuwa mtiifu kwa mamlaka ya juu kuliko hizi falme za dunia.
The Holy Ghost never intended that men who have gifts and ability should bury them.
Roho Mtakatifu hakukusudia kwamba watu wenye karama na uwezo wauzike chini ardhini.
These people, they suffered for their faith.
Watu hawa waliteseka kwa sababu ya imani yao. Alitumia miaka mingapi gerezani?
How many years did he spend in jail? 12.
12. Miaka 12 gerezani kwa kudiriki kuomba maombi yake mwenyewe na kuamini kwamba anapaswa kuihubiri Injili.
12 years in jail for daring to say his own prayer and believing that you must preach the gospel. Now, one of the greatest Baptist preachers of all time is Charles Haddon Spurgeon.
Sasa moja ya wahubiri wakubwa wa Kibaptisti wa wakati wote ni Charles Haddon Spurgeon, na alikisoma kitabu cha Maendeleo ya Msafiri akiwa na miaka 6 na alikisoma mara 100.
And he read Pilgrim's Progress at the age of 6, and he read it 100 times. And even today, Christians are admonished, even from excellent sources, to read Pilgrim's Progress.
Na mpaka leo Wakristo wanashauriwa kukisoma kitabu hiki kizuri sana kinachoitwa Maendeleo ya Msafiri.
And he published so many works that his series stands as the largest set of books by a single author in the history of Christianity.
Na alichapisha kazi nyingi sana ambazo bado zinasimama kama mfululizo wa orodha ndefu zaidi za mwandishi mmoja katika historia ya Ukristo.
He was a great preacher, but did he have all the truth?
Alikuwa mhubiri mkubwa, lakini hakuwa na ukweli wote. Na hilo ndilo swali.
That is the question.
Charles Haddon Spurgeon alikuwa Mbaptisti wa lile kundi maalum.
Charles Haddon Spurgeon was a particular Baptist. What does that mean?
Hii ina maana gani?
And he was a fervent preacher for reform in the church.
Alikuwa mhubiri mwenye bidii sana kwa ajili ya matengenezo kanisani. Aliandika hivi: watu wanaoamini upatanisho katika Kristo sasa wako katika muungano na wale wasiochukulia kwa uzito.
Believers in Christ's atonement, he wrote, are now in declared union with those who make light of it.
Waumini katika maandiko matakatifu wanashirikiana na wale wanaopinga uvuvio.
Believers in the Holy Scriptures are in confederacy with those who deny plenary inspiration. Those who hold evangelical doctrine are in open alliance with those who call the fall a fable, who deny the personality of the Holy Ghost.
Wale wanaoshikilia mafundisho ya kiinjili sasa wanaungana na wale wanaoyaita kuwa ni hadithi, wanaokataa nafsi ya Roho Mtakatifu.
We don't have problems like that today, do we?
Hatuna matatizo kama hayo leo, je tunayo?
Who call justification by faith immoral, who hold that there is another probation after death.
Wanaoita kwamba kuhesabiwa haki kwa imani ni ukosefu wa maadili, wanaoshikilia kwamba kuna nafasi ya toba baada ya kufa.
It is our solemn conviction that there should be no pretense of fellowship.
Ni usadikisho wetu wa dhati kwamba hatupaswi kufanya nao ushirika.
Fellowship with known and vital error is participation in sin.
Kushirikiana na makosa ya wazi namna hii ni kushiriki katika dhambi.
So he called this the creeping compromise, the Graf-Wellhausen hypothesis.
Kwa hiyo hilo aliliita kuwa ni tabia za kufanya mwafaka na uovu. Nadharia ya Grafu Wellhausen.
Now, who was Graf Wellhausen?
Sasa huyu Grafu Wellhausen alikuwa nani?
He said the Bible is a book of myths.
Alisema Biblia ni kitabu cha kufikirika.
The first 5 books of Moses weren't written by Moses.
Vitabu vitano vya Musa havikuandikwa na Musa, viliandikwa na waandishi wengi wengine.
They were written by many authors. Then he singles out Charles Darwin and his theory of evolution.
Kisha akamtaja Charles Darwin na nadharia yake ya uibukaji.
The same issues are here today.
Mambo haya haya yapo mpaka leo. Historia inajirudia yenyewe.
History is repeating itself. But isn't it fascinating all these things are coming together?
Je, haishangazi kuona kwamba mambo yote haya yanakuja pamoja tena?
One truth after the other.
Ukweli mmoja baada ya mwingine. Kisha kweli zote hizi zikasambaa miongoni mwa haya madhehebu yote, dhehebu hili likiwa na ukweli kidogo na lingine kidogo, hili kundi likibishana na kundi lingine na mengine yakigombania mambo haya.
And then they all spread out, all amongst these different denominations, this one having a little, that one having a little, this one arguing with that one, this one fighting about this issue.
Je, Mungu atayaacha machafuko haya?
Is God going to leave this chaos behind? He was the prince of preachers.
Grafu alikuwa mkuu wa wahubiri na aliandika kitabu kiitwacho Upanga na Mwiko.
And he wrote this, The Sword and the Trowel. And Charles Spurgeon preached against the new theology.
Na Charles Spurgeon alihubiri kinyume na teolojia mpya.
I find it fascinating.
Naona inavutia sana hii.
This is a repetition of history.
Haya ni marudio ya historia.
But was he a Calvinist?
Lakini je, alikuwa mfuasi wa mafundisho ya Calvin?
Was he a particular Baptist?
Je, alikuwa mbaptisti wa kundi maalum?
Well, the answer is his own words.
Majibu yanapatikana katika maneno yake mwenyewe.
It is no novelty then that I am preaching no new doctrine.
Sio jambo jipya kwamba ninahubiri, sio fundisho jipya.
I love to proclaim these strong old doctrines that are called by nickname Calvinism, but which are surely and verily the revealed truth of God
Napenda kuyatangaza mafundisho haya ya kale yanayoitwa kwa jina la Calvin, lakini ambayo ni kweli na hakika kuwa ni maneno ya kweli ya Mungu yaliyofunuliwa kama yalivyo ndani ya Kristo Yesu.
as it is in Jesus.
Kwa hiyo hizi zilikuwa fikra ambazo zilikuwa zimepenya katika Ulaya yote, na ilichukua muda mrefu kufutilia mbali baadhi ya fikra hizi.
So here was a mindset that had permeated European thinking. And it took a great way to lodge some of them.
Hilo tutaliona hapo baadaye.
But we'll get to that at a later stage. Out of the Baptist movement then evolved the Seventh-day Baptist, because all of these ideas were being circulated.
Ndani ya harakati hizi za Kibaptisti waliibuka Wabaptisti wa siku ya saba, kwa sababu mawazo yote haya yalikuwa yanazunguka.
And in the United States, they weren't being persecuted to the point of death.
Na ndani ya Marekani mawazo haya hayakuteswa mpaka kiasi cha kufa.
So the Seventh-day Baptists arose.
Kwa hiyo Wabaptisti wa siku ya saba wakainuka.
And what did they believe?
Nao waliamini nini?
So individuals associated with the movement chose to accept punishment meted out by the state rather than renounce their Sabbath conviction.
Watu binafsi walioungana na harakati walichagua kukubali adhabu iliyowekwa na dola kuliko kukana usadikisho wao juu ya Sabato.
This is long before there is a Seventh-day Adventist.
Hii ni zamani sana kabla ya Waadventista wa Sabato.
These people in the 1650s were already
Watu hawa miaka ya 1650 tayari walikuwa wameanzisha mawazo haya.
forming their ideas. Seventh-day Baptists from England arrived in Rhode Island in 1665, and they established the Sabbatarian Baptists in the United States of America.
Wabaptisti wa siku ya saba kutoka Uingereza walifika katika visiwa vya Rhode mnamo mwaka 1665 na huko Marekani wakaanzisha Baptisti ya Sabato.
And one of them in 1809 was Rachel Oakes.
Na mmoja wao mnamo mwaka 1809 alikuwa akiitwa Rachel Oakes.
She was a Seventh-day Baptist.
Alikuwa Mbaptisti wa siku ya saba na ndiye aliyeleta wazo la Sabato ya siku ya saba
And she's the one who brought the idea of the Seventh-day Sabbath to a group that was developing at that time, which eventually would be forming the Seventh-day Adventist Church.
kwenye kundi lililokuwa linaendelea wakati ule, ambalo hatimaye lingeunda kanisa la Waadventista wa Sabato.
And she approached William Miller's preachers with this doctrine of the Seventh-day Sabbath.
Na alimwendea mhubiri William Miller na kumweleza kuhusu fundisho hili la Sabato ya siku ya saba.
So the Cottrell family looked favorably on William Miller's Second Advent message, but did not join the movement prior to 1844 because it did not acknowledge the Seventh-day Sabbath.
Kwa hiyo familia ya Cottrell ilipendezwa na ujumbe wa William Miller wa marejeo, lakini haikujiunga na vuguvugu hili kabla ya mwaka 1844 kwa sababu familia hii haikukubaliana na fundisho la Sabato ya siku ya saba.
So the Millerites knew nothing about the Sabbath.
Kwa hiyo wafuasi wa Miller hawakujua chochote kuhusu Sabato.
Here are their statements of belief.
Hizi ni kauli za imani.
We uphold the individual freedom of conscience in seeking to determine and obey the will of God.
Tunasimamia uhuru wa mtu wa dhamiri katika kutafuta, kutambua na kutii mapenzi ya Mungu.
And then they quote the scriptures.
Kisha wakanukuu na maandiko hapo.
They believed in God. We believe in one God, infinite and perfect, the Creator.
Waliamini katika Mungu. Tunaamini katika Mungu mmoja asiye na kikomo na mkamilifu, muumbaji.
They believed in Father, Son, the Holy Spirit.
Walimwamini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakaweka na maandiko.
They quote their scriptures. We believe that God the Father is sovereign over all.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni mtawala wa yote.
We believe in God the Son who became incarnate in Jesus Christ, our Lord and Savior.
Tunamwamini Mungu Mwana aliyefanyika mwili katika Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi. Alijitoa maisha yake msalabani kama kafara kamili ya mwisho kwa dhambi.
He gave himself on the cross as the complete and final sacrifice for sin. He's the mediator between God the Father and mankind.
Kama Bwana aliyefufuka, yeye ni mpatanishi kati ya Mungu Baba na mwanadamu.
We believe in God the Holy Spirit, the Comforter.
Tunamwamini Roho Mtakatifu, mfariji.
They believe all of these things. We believe the Bible is the inspired Word of God.
Waliamini yote haya. Tunaiamini Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa.
We believe that mankind was created in the image of God.
Tunaamini kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu.
We believe that we have a moral responsibility and are created to enjoy both divine and human fellowship.
Tunaamini kwamba tunao wajibu wa kimaadili na tumeumbwa ili kufurahia ushirika wa Mungu na wa kibinadamu.
We believe that sin and salvation are connected.
Tunaamini ya kwamba dhambi na wokovu vimeunganika.
We believe that sin is disobedience to God and failure to live according to His word.
Tunaamini kwamba dhambi ni ukengeufu kwa Mungu na kushindwa kuishi kulingana na neno lake.
It's amazing.
Ajabu sana.
We believe that Jesus Christ rose from the dead and lives eternally with the Father.
Tunaamini kwamba Yesu Kristo alifufuka katika wafu na sasa anaishi milele na Baba.
We believe that the Church of God is all believers gathered by the Holy Spirit and joined into one body.
Tunaamini kwamba kanisa la Mungu ni wale waumini wote waliokusanywa na Roho Mtakatifu na kujiunga katika mwili mmoja.
This is amazing.
Hii ni ajabu sana.
We believe in the priesthood of all believers and practice the autonomy of the local congregation.
Tunaamini katika ukuhani wa waumini wote na kuwa na uhuru wa ushirika. Tunaamini katika ubatizo wa watu wazima.
We believe in adult baptism. We believe in the Lord's Supper.
Tunaamini katika Pasaka ya Bwana. Tunaamini katika Sabato.
We believe in the Sabbath. The early Advent movement regarded the Seventh-day Baptists as having embraced so many truths that they chose not to evangelize in areas where they were prominent.
Vuguvugu la awali la Waadventista liliwachukulia Wabaptisti wa siku ya saba kama watu wenye kweli nyingi, hivyo wakaamua kutofanya uinjilisti katika maeneo ambayo walikuwepo wengi.
So how did all these things come about?
Sasa mambo haya yote yalitokeaje?
We believe that Jesus Christ commissioned us to proclaim the Gospels, to make disciples, to baptize and to teach people to observe all his commandments.
Tunaamini kwamba Yesu Kristo alitupa agizo la kuhubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwabatiza na kuwafundisha kuzishika amri zake zote.
This is amazing.
Hii ni ajabu sana.
So all of these truths
Kwa hiyo kweli zote hizi zimekuwa zinakusanywa kupitia mateso katika bara moja, na hakuna bara lingine lolote ambalo tunayo hali kama hii.
had been gathered through persecution on one continent, and on no other continent do we have a similar situation. Nowhere else.
Hakuna eneo lolote duniani.
You go to Southern Africa, one group, Calvin, church and state together.
Ukienda huko Afrika ya Kusini, kundi moja, wafuasi wa Calvin, kanisa na dola pamoja, mbinu ile ile iliyofanyika Ulaya.
The same model as was practiced in Europe. If you go to the other continent, Australia, New Zealand, all of those areas, they were populated by the Church of England mindset.
Ukienda katika mabara mengine, Australia, New Zealand na maeneo yote hayo yalikuwa yamejawa na mawazo ya kanisa la Uingereza.
Today there are other denominations, yes.
Leo ni kweli hapo makanisa mengine, lakini mengi bado yana fikra hizo.
The majority have that same mindset. Only here in the United States of America and on this North American continent, do you have fomentation of ideas.
Ni hapa tu Marekani, katika bara la Marekani ya Kaskazini, ndipo penye mawazo haya yaliyo huru.
And therefore, only when all these jewels of truth are gathered together can God at the end of time gather the truth and bring them together into one movement.
Na kwa hiyo hapa ndipo vito hivi vya kweli vilipoweza kukusanywa. Je, Mungu katika wakati wa mwisho anaweza kuvikusanya vito na kuvileta pamoja katika kundi moja?
And when all these truths are gathered in one movement,
Je, wakati vito vyote vitakapokusanywa katika kundi moja, hivi mnafikiri kwamba dunia hatimaye itasema kwamba sasa kweli zote zimekusanywa pamoja ndani ya kapu moja?
do you think that the world will go along and say, finally, truths are all together in one basket? We want to embrace it with joy?
Tunataka kuzipokea kwa furaha.
Do you think it will happen?
Mnafikiri hilo litatokea?
What does history teach us?
Je, historia inatufundisha nini? Kama kila ukweli kati ya kweli hizi uliteswa na kufukuzwa kutoka nchini,
If every single one of these truths was persecuted and hounded out of the land, and if you didn't move, you were arrested, you were tortured to death, you were drowned, you were burnt at the stake, whether it was in a Protestant county or whether it was in a Roman Catholic county.
na kama haukuondoka ulikamatwa, ukateswa mpaka kufa, ukazamishwa majini, ukachomwa moto kwenye mti, pote katika nchi ya Kiprotestanti na nchi ya Kikatoliki.
All of these truths gathered together in one basket will as surely create persecution for the collective truth, for the individual truth, as they came out of those places of persecution and found a foothold on the North American continent.
Kweli zote hizi zilizokusanywa ndani ya kapu moja kwa uhakika kabisa zitasababisha mateso kwa ujumla wa kweli zote, kama ilivyotokea kwa ukweli mmoja mmoja, kama zilivyokuja kutoka katika nchi hizo za mateso na kufika katika bara la Marekani ya Kaskazini.
And when these truths are gathered
Na wakati kweli hizi zitakapokusanywa na ulimwengu unakabiliwa na suala la mwisho,
and the world is confronted with the final issue, do you want all the truths of the Bible?
je, mnahitaji kweli zote za Biblia?
Or do you want to stick to a truth that has not unfolded itself, that has been persecuted throughout all the ages?
Au mnataka kujishikiza kwenye ukweli ambao bado haujafunuliwa wenyewe na umeteswa katika kipindi cha vizazi vyote?
Do you want to join the persecutors, or do you want to join the persecuted?
Je, mnataka kujiunga na watesaji au mnataka kujiunga na wateswaji?
And what will be the end result?
Na yapi yatakuwa matokeo ya mwisho?
What does eschatology teach us?
Matukio ya siku za mwisho yanafundisha nini?
These are the issues I want to talk about.
Haya ndiyo mambo ambayo nataka kuyazungumzia, kwa sababu leo kuna mtazamo huu kwamba Mungu ana vipande vya ukweli
Because today, there is this view that God has pieces of truth wrapped in error in all the various denominations out there, and that that is good enough.
vilivyofungwa katika makosa ndani ya madhehebu yote, na kwamba hilo linatosha ili mradi wanao ukweli kidogo kidogo.
As long as they embrace that little bit of truth. If those truths were worth dying,
Kama kweli hizo zilistahili kufa, je, hamfikiri ya kwamba Mungu anahitaji kuzikusanya katika kundi moja na kuukabili ulimwengu pamoja nazo?
don't you think God wants to gather them into one movement and confront the world with them?
Hebu tuone ambalo Mungu atafanya tunavyozidi kupita katika njia hii na kutambua yapi yatakuwa matokeo ya yote haya,
Let us see what God will do as we go along this path and determine what the outcome of all of this will be, and what the final message to the world,
na upi utakuwa ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu, na kilio kikuu kitakuwaje, na tokeni kwake enyi watu wangu ina maana gani?
and what the loud cry will be, and what does it mean to come out of them, my people? What does it mean she has become a house of demon and a house of every unclean and detestable bird?
Inamaanisha nini kwamba amekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na kila ndege mwenye kuchukiza?
What do those verses mean?
Aya hizo zina maana gani?
Doesn't humanity have the right to understand these issues?
Je, mwanadamu hana haki ya kuyaelewa mambo haya?
And if we can set it in a historic setting and show how it came together, and I'm sure that people who are conscientious and want to follow the leadings of the Lord, and not the great leaders and preachers, no matter how great they were or are, but the Word of God and the Word of God alone, will take their stand.
Na tunaweza kuyaweka katika mpangilio wa kihistoria na kuona jinsi yalivyokuja pamoja. Na nina uhakika kwamba watu ambao wako makini na wanataka kufuata maelekezo ya Bwana na sio kuwafuata viongozi wakubwa na wahubiri, haijalishi ni maarufu kwa kiasi gani, bali neno la Mungu na neno la Mungu pekee, watakuwa na msimamo huu. Wengi watakataa, lakini asante Mungu kwa kuwa sio wote.
Many will refuse. Thank God.
Amen.
Hi YouTube, I'm Walter Veith from Amazing Discoveries. If you'd like to learn more or you would like to subscribe, then click visit our webpage, donate, share, and we would like to hear from you.